Msikilizaji wetu wa Mengi Simulizi, tafadhali chonde chonde, simulizi hii uwe na umri wa miaka 18 na kuendelea, na si chini ya hapo tafadhali. Na kama uko sehemu salama, basi unaweza kuisikiliza, lakini kama haupo sehemu ambayo upo na watu wengi, labda waweza kutumia earphone uweze kusikiliza. Usimkere mtu bwana. Karibu. Nini hiki sasa? Mbona kama sikumbuki? Nimefanyana na jirani. Sasa inakuwaje hapa ni wapi? Alafu nilianzaje? Ilikuwaje? Mbona sikuwahi kulala na mwanaume mwingine yeyote zaidi ya mume wangu? Niliogopa na kujiona ni mkosaji, maana nimesaliti ndoa yangu. Niliamka na kunyata nikaenda dirishani kuchungulia tupo kwetu. Natokaje? Niliangaza huko na huko, sikuwa na nguo zangu. Nikaenda sebuleni nikaona na nikazivaa haraka haraka, na simu yangu ilikuwa mezani, na kisha nikaenda dirisha la sebuleni kuchungulia. Hakukuwa na mtu. Nilifungua mlango taratibu sana, nikatoka nikinyata, nikakimbia kwangu. Nikiwa mlangoni nafungua mlango, Zai alitokea akasema, bi mkubwa, mandazi vipi leo yapo? Nilistuka sana, kama nimekutwa na iba vile. Akasema, he, mbona kama unastuka hivyo? Nikasema, umenistua sana, mandazi mimi sijapika. Zai akacheka sana akasema, makubwa. Nikaingia ndani kwangu nikafunga mlango na funguo kabisa, na kisha nikaenda chumbani kwangu nikajilaza kitandani. Nilijiuliza imekuwaje? Nitaweka wapi sura yangu hii mimi? Nishalala pamoja na jirani yangu, itakuwaje? Nilipotulia kumbukumbu zangu zikaanza kunijia kichwani. Nikakumbuka kunywa Jesse. Na kisha nikaanza kumuuliza Jesse, Jesse, mimi ni mbaya? Sivutii? Jesse akacheka sana. Akasema, hapana Livia, wewe ni mzuri sana. Ni mzuri kwa mwanaume rijali, lazima atatamani tu kuwa na wewe. Nikasema, sasa mbona kama mume wangu anitamani? Nina miezi miwili anigusi. Anasema sijui mapenzi ni kwa nini Jesse? Jesse akasema boya tu yule. Nikamsogelea Jesse nikasema, wewe unaweza kuwa na mwanamke kama mimi? Jesse alinitazama sana. Jesse akanitazama akasema, Livia, umelewa. Twende nyumbani mara moja. Akasimama na mimi nikasimama, nikamkumbatia nikasema, kumbe ni mbaya hadi wewe mwenyewe hauwezi jibu. Mimi jamani, halafu sizai. Mimi nikajikuta nalia sana. Jesse akasema, Livia, si hivyo hapana. Najizuia kwa sababu ni mke wa mtu. Nimekwambia hakuna mwanaume rijali asikutamani. Ona. Alichukua mkono wangu akaugusisha katika mashine yake ilikuwa imesimama sana. Nilijikuta namtamani kabisa na sijui ni pombe au hamu tu. Nikamkumbatia na kuanza kumpa denda romance. Naye hakukataa. Tukanyonyana na kisha akasema twende nyumbani. Nikasema sawa twende. Tulienda nyumbani, akaangalia usalama. Akiwa mimi ameniacha nje, akanifuata. Tukaingia ndani kwake, akanitoa nguo zote na mimi nikamtoza kwake, na kisha tukaenda chumbani. Jesse alinitomasa maeneo mbalimbali ya mwilini mwangu na huku akininyonya nyonya chuchu zangu, mara shingo, masikio. Alinichezea mpaka kinani changu. Akagusa gia kwa kidole chake akakisugua. Jesse. Jesse ni mtamu kiukweli, nilisema. Akaona haitoshi akasema, una gia nzuri sana. Ona kilivyosisimka. Akakitia mdomoni na kuanza kukinyonya. Na huku anakisugua kwa ulimi. Tena na kiminyaminya. Anashika shika matiti yangu vizuri na kuyapekecha mbele ya chuchu zangu. Nililia kwa utamu kabisa, nililoa. Na nilimwona ni kijana hodari sana, na sio kama hakimu anaingiza tu kwa kupaka mimate yake. Jesse aliendelea kunipagawisha, akaona sasa itoshi. Alikamatia la kwake na kuanza kulizungusha juu ya gia yangu.
Akisugua kabisa kidude changu. Na mimi nikizidi kupanua miguu yangu vizuri. Hizi raha sikuwahi kabisa kuzipata, nilijikuta naweweseka. Nasikia hali yangu si ya kawaida kabisa. Ni kama mkojo unataka kutoka kwa raha. Ni kama nataka kupasuka. Utamu ni mzuri. Nilijikuta napiga kelele tu. Jesse nakujua. Utoto ulinitoka sana. Sio sehemu ya kukojolea. Hapo ndipo Jesse sasa akaingiza mpini wake vizuri. Alianza kunisugua na mimi nikiwa natetemeka. Mwili wangu unatetemeka kabisa kama baridi. Mapenzi ndio haya. Na kumbe ni raha. Na tena ni tamu hivi. Fala sana Hakim. Hujawahi kunipa raha kama hizi. Zaidi ya kuingiza na kutoa. Jesse alinikorogea ndani kwa utamu ninaosikia mimi si wa nchi. Mashine yake inanisugua sana. Kiukweli utamu ulikuwa unanigusa sana. Hadi kizazi nasikia. Nilipewa raha. Nilipewa raha isiyoelezeka. Alinikojoza hadi kulia nikachoka. Nikawa naongea lugha isiyoeleweka. Nilimsifia sana Jesse. Penzi lake ni tamu sana. Aliniwekea bao mbili tu ndani. Lakini niliendelea kusuguliwa hadi kei yangu ikawa inawaka moto. Nilisikia kiu kama niko jangwani. Aliniachia na kunifuata hadi nilipo. Nikalala sana usingizi mzito. Nilistuka mawazoni na kumbe ndivyo nilivyofanya. Nilikumbuka ule utamu wake. Nilikumbuka ule utamu wake. Nikakumbuka pia mpini wake. Nilikuwa nasisimka, kei yangu inaputaputa kiukweli. Tamu yangu ilikuwa inamtamani. Najikuta nimeolewa mimi. Najishangaa wakati mimi nilikuwa nimeolewa. Hii haitakiwi kujirudia tena. Lakini naye Jesse alilewa. Hivyo nakumbuka kweli? Niliwaza nikasema, sijui itakuwaje. Siku hiyo sikutoka ndani kwa aibu. Sikutaka kabisa kuonana na Jesse. Nilivizia hadi niliposikia mlango wake unafungwa. Nikachungulia ni yeye. Alikuwa kapendeza sana, anatoka zake nje. Na ndipo na mimi nikatoka kufanya usafi. Nilimaliza ndani nikatoa nguo za wateja, nikaanza kufua. Zaina akatoa jiko, akawa anapika barazani. Mara Zubeda naye akatoka na mboga mboga za majani, akawa anachambua hapo. Zubeda akasema hivi, nyie jana usiku mlisikia kilichokuwa kinaendelea ndani? Mimi nikasema usiku gani? Usiku wa saa ngapi? Akasema mida ya saa 5 hivi mpaka sijui saa 9 usiku ule. Mimi nikasema kulikuwa kuna nini Zai? Zai akasema mimi nilichokisikia ni kelele tu za mitiano. Inaonyesha jirani jana alikuwa na demu. Siko kumkaza huko. Demu alikuwa analia balaa. Zubeda akasema kijana mpole sana huyo. Mrefu. Hana hata manani, inaonyesha kabisa kafungashia zigo mwenyewe. Kwa kile kilio, inaonekana nilimkamata mtu kweli kweli. Yaani nilijikuta nasuguliwa mwenyewe wakati mimi nilikuwa nasikia tu kilio. Kijana anaonyesha yuko vizuri sana. Wangelijua kwamba ni mimi wasingesema hivyo. Zai akasema nilisikia dada alikojozwa basi. Sio kwa kumsifia huko mwanaume yule. Namweka jirani mtegoni, yani mimi lazima nimpate. Zubeda akasema shoga, na zile pozi mtawezana. Zai akasema kwa tako hili atapinduaje yani? Akaanza kukatika akasema kwa mauno haya we achomoki. Wakacheka sana. Mimi nikakaa kimya. Zubeda akasema shoga yangu hukusikia? Nikasema nilikunywa Piriton. Kwa nilikuwa na usingizi mzito sana sikusikia. Basi walimchambua Jesse, walimtafakari, mimi kiroho changu juu juu tu. Hata sijui ni kwa nini. Nikiwa naanika nguo Jesse alirudi. Nilistuka. Zai akasema jirani, mambo Jesse. Jesse akasema poa. Zai akasema hivi, unaitwaga nani pia jirani? Maana upo lakini jina lako hata tulifahamu. Jesse akasema naitwa Jesse. Zai akasema mimi naitwa Zaituni. Huyu ni Zubeda na anayeanika nguo ni Olivia. Mimi nikasema sio Olivia, mimi ni Livia. Zai akasema ndio hivyo hivyo bwana, bibi wewe utakoma. Jesse akasema okay. Akawa ameenda ndani. Zai akasema kama kuna nguo za kufua nipe nikufulie bure. Jesse akasema no. Sina nguo, asante sana. Akaingia ndani. Basi Zai akakonyezana na Zubeda akasema mtoto mdogo wa umri mkubwa sana wa mambo, nitamnasa tu huyu. Sikupendezwa na maneno yale. Nilijikuta nimekasirika sana. Basi Zai alianza mipango ya kumnasa Jesse, lakini Jesse alikuwa akimkwepa. Huku mimi na Jesse hatukuwahi kabisa kuongelea kitu ambacho kimetokea. Nilihisi ni Jesse labda alilewa na kuweza kusahau. Nilikuwa namuwaza hadi naota mapenzi. Nilikuwa nikiwaza penzi lake ni tamu sana, lakini mimi ni mke wa mtu, sipaswi kurudia kosa lile. Nilibaki na siri yangu hata Arafa mwenyewe sikumwambia. Jesse aliendelea kunipa nguo nimfulie, lakini nilikuwa nakuta kasahau pesa. Kila nikimpa ile pesa yake aliyoisahau anikataa. Nikawa nachukua tu mimi. Mume wangu hakuwahi kurudi. Nikimpigia simu anakata, nikituma meseji akasema nimwache, yuko kule na kulea mimba yake. Nikawa naumia sana, naishia kulia tu. Siku moja nilijisikia homa sana, nikaona nimpigie mume wangu. Nilipiga akapokea Esma, akasema dada vipi, mbona simu hazikukauki? Sisi bado tupo honeymoon na mume wetu. Shida nini kwani? Ndoa changa dada, embu tulia kwanza usituharibie. Mbona hivyo? Mwenzako mimba inanisumbua, kutwa nzima inamhitaji bwanangu. Embu tulia bwana bibi wewe. Tulia tulia mimba wewe. So umeshindwa kumzalia mume wako? Basi tulia. Nilikata simu. Nikauguzwa na Arafa nikapona. Zilipita wiki 3 na siku kama 5 mume wangu hakuja kabisa kutokea aoe, na anaishi mtaa wa pili na Esma. Na mimi tarehe za siku zangu zilifika, lakini sikuwa na siku zangu. Mbona hivi? Mabadiliko mbona siingii? Sijaingia kabisa period. Nilipatwa na wasiwasi. Matiti yangu yananiuma sana. Na kama vimaumivu fulani hivi katika kiuno kama kawaida. Ninapokaribia basi ndio huwa najisikiaga hivyo. Lakini siku nne zilipita hola, na maumivu ya chuchu yanazidi tu. Nilishika kalenda yangu na kucheki, sikuwahi kabisa kupitiliza siku hata moja. Sasa imekuwaje? Ngoja nisubiri hapo. Mume wangu tokea awe hajarudi. Wiki 4 ilikatika, mwezi mwingine pia hola. Nikawa naenda hospitali. Hapo sina wazo lingine zaidi tu. Nahisi sasa hata bridi imekoma, ugumba umekomaa rasmi. Nilikuwa nikiwaza sana. Nilimwona dokta nikamweleza. Dokta akasema nenda maabara kwanza kapime kipimo, nimeandika katika fomu. Basi nikaambiwa nikakojoe katika kikopo, nikakojoe nikarudi kojo hilo. Nikaambiwa nisubiri pale, nikasema sawa. Nikasubiria, baadaye nikaambiwa nirudi kwa dokta. Dokta alitazama majibu na kisha akasema umeolewa? Nikasema ndio. Akasema umewahi kuzaa? Nikasema hapana, sikuwahi kabisa kushika mimba. Dokta akacheka sana akasema hongera, kwa sababu ndoa yako imejibu sasa, wewe ni mjamzito. Niliduaa, niliacha mdomo wazi. Sikujua kabisa nifurahie ama nichukie. Nilijikuta nimekusanya karatasi na majibu yangu, nikanyanyuka nikaanza kutoka. Nilijawa mawazo, mimba hii sio mume wangu, ni ya Jesse. Mungu wangu, mimi sio mgumba, lakini mimba ni ya Jesse. Hii nitafanyaje? Nitawaambia nini watu? Asa mume wangu je? Niliwaza, nikachukua bodaboda hadi nyumbani. Nilipofika nikamkuta mume wangu amekaa mlangoni, mimi niko na karatasi mkononi. Nilistuka kama nimeona mzuka. Mara Jesse naye mwenyewe akawa anaingia na mwanamke mwingine akiwa na begi. Moyo wangu uliniuma sana kumwona Jesse na mwanamke wake. Sikujua kwa nini, maana sikuwa kabisa na hisia na Jesse, japo nilifanya naye mapenzi tu siku moja.
Na tena tukiwa tumelewa. Mume wangu akasema ulikuwa wapi? Eti mke wangu. Nikasema nilikuwa hospitali kupima. Akasema shida nini? Nikasema nina homa tu. Akasema pole, umepewa dawa? Nikasema ndio. Mara Jose akawa amesogea kwa mwanamke wake. Mume wangu akasema oh, bwana mdogo, ni haje? Jose akasema safi tu bro. Habari za wewe? Salama tu. Ndio shemu nini? Jesse akacheka sana akasema eh bwana, ni yeye. Mume wangu akasema hongera sana. Umechagua mtoto mzuri kweli kweli. Mimi nilikuwa kimya tu na Jesse akasema asante sana bro. Shem vipi? Akaniambia mimi. Nilimkata jicho, mimi ni shemu wake toka lini? Nina mimba yake. Alafu ananiita shem. Sikujibu. Mume wangu akasema unasalimiwa mke wangu, mbona kama ujibu? Nikastuka nikasema sikusikia ujue mume. Akasema dogo, wife anaumwa, ndio maana akili yake iko hapa. Jesse akasema okay, pole sana shem. Nikasema asante. Mwanamke wake naye akasema pole sana dada. Nikasema asante sana, lakini nikamtizama sana. Jesse akasema haya bwana, basi sisi tupo ndani. Hakimu akasema sawa dogo. Naye alisimama mlangoni akafunga mlango, mimi nikaweka karatasi katika pochi na kuingia ndani pia. Nilishangaa hakimu alikuwa mpole sana na amerudi, nilishangaa. Nilipoingia ndani akasema mke wangu nimerudi, nimemwacha bi mdogo apumzike. Usione nilikuwa kule kwa muda. Mimba yake ilikuwa inasumbua sana, lakini angalau sasa hivi imetengamaa. Nikasema ah, poleni sana. Akasema asante pia. Sasa utakula nini sasa hivi? Nikamwambia nimeshiba, usijali. Akasema basi mimi nitakula ugali na dagaa mchanga. Sasa mke wangu ni Hamisi, naomba basi kanunulie. Nilimtizama, si unajua naumwa. Sasa nanitumaje? Lakini acha tu nikubali. Nikasema sina pesa yoyote hapa. Na hapa nilipo nimetoka hospitali kama unavyoniona. Akasema Livia, acha uchoyo mwanamke. Unafanya kazi kila siku, pesa unapeleka wapi? Au unajenga? Dagaa tu 2000 jamani. Naomba basi niazime, nitakulipa. Nikasema nimetumia pesa yote hospitali. Kweli sina pesa. Akasema mimi sina pesa. Nilikuwa namuuguza mwenzako. Nenda basi kazime hata kwa halafa. Nitakulipa baadaye. Nikaona isiwe kero, nikatoka. Nilikuwa na pesa yangu kibindoni, nikaona nikaitumie. Nilipotoka nje nikakutana na kidada cha Jesse. Kimevaa kanga na kipo na ndoo ya maji. Nadhani anaenda kuoga sasa, ajiandae kuchapwa. Nilijikuta naumia sana. Alivyoniona akasema, dada, hivi maji huwa hayakatiki hapa? Nikasema hakatiki. Akasema afadhali, maana kuchota maji ni kipengele sana. Vipi, unaenda wapi? Sijakujua jina, mimi naitwa Esther. Hivi huyu ni vipi yani? Mbona kama najitoa ufahamu? Aliyemwambia mimi nataka kumjua ni nani? Nikasema ah. Nikatoka zangu na huku naye mwenyewe akiwa amesimama pale. Hakupata jina langu wala nini. Mimi niko nimetoka zangu. Nilifuata dagaa nikarudi. Nikakoleza mkaa yule Esther kuwepo pale. Nikapika ugali, nikapasha dagaa, nikakata na kachumbari vizuri. Nikamwandalia huyo mbaba sasa. Huku nikiwaza nafanyaje. Wazo likanijia kichwani. Kwa nini nisifanye naye mapenzi? Halafu nimsingizie mimba? Mbona na mwanamke mwingine? Sasa alinisaliti kwanza, acha nibebeshe zigo la mavi pote mbali. Nikamwambia karibu chakula mume wangu, huku nikitabasamu. Akasema asante bi mkubwa. Nikasema nakuomba ule, mimi nikaoge kidogo. Jeshi la hospitali mume wangu, sawa? Akasema sawa. Nenda tu mama. Akajibu na huku akiwa anatabasamu. Niliingia chumbani nikavaa kanga moja. Nikachukua ndoo yangu nikatoka nikiwa kabisa nafunga mlango. Mlango wa Jesse ulifunguliwa. Alitoka Jesse. Mimi nikampita na huku nikiwa namtikisia tako. Maana huyo Esther wake nyuma ni kama muhindi vile. Kapo flati tu. Utasema aliteleza makalio yakarudi ndani. Mi bwana tako ninalo. Utaniambia nini?
Nilienda bombani nikiinama kuchota maji na huko namtazama Jesse kupitia kona ya jicho. Alikuwa ananitazama. Nilijaza ndoo yangu ya maji nikanyanyua na kuelekea bafuni, huku nikiendelea kutikisa hatari. Nilioga zangu nikatoka, Jesse bado alikuwa nje tu. Na tena safari amekaa mlangoni kwake anakula embe. Nilimpita na huku kangangu imenishika vizuri, nina maji maji mwilini. Macho yake hayakubanduka katika mwili wangu. Niliingia ndani kwangu, nikakuta hakimu amemaliza kula, nikatoa vyombo na kisha nikasema, mume wangu, nikuandalie basi maji ya kuoga sasa hivi. Unapumzika, chakula kishuke vizuri. Akasema, nitaoga baadaye mke wangu. Nikasema, sawa, huku nikiwa nainama. Hakimu alishindwa kujizuia, akanikamata kiuno, akanivuta kwake, akanipapasa na kisha akasema, twende chumbani basi, nimekumisi ujue mke wangu. Nikasema sawa tu. Tulienda chumbani kama kawaida yake. Alinipaka mimate na kuanza kuniingilia. Sikuwa nahisi chochote, mwanaume huyu ni mshamba sana. Mbona hafanyi kama Jesse? Jesse alikuwa ananiandaa, ananitomasa, ananitia huku na huko, ananinyonya midomo yangu huku ananisisimua na kunishika chuchu zangu. Jesse. Jesse. Nilikuwa namwaza sana Jesse. Hakimu hakuchelewa, alikuja fasta. Akatoka mwilini mwangu. Akasema, mke wangu umekuwa mtamu sana leo. Una kijoto fulani hivi. Hapa navuta pumzi tunapanda tena juu. Unapanda wapi? Unanipanda mika ng'ombe. Mwanaume haujui mapenzi bwana. Ndio ulikuwa unasema mimi nalala kama gogo, na kumbe ndio wewe, haujui. Mwanzo nilikuwa najionea sawa, lakini nilipokutana na Jesse alinionyesha namna tu ya utamu ulivyo, na kumbe huku hata sikujuagi. Niliwaza akanistua mume wangu akasema, mbona kama kimya sana? Nikasema, leo siku hatari sana mume wangu, ndio maana. Mume wangu akasema kweli? Nikasema ndio. Na pia kuna dawa nilipo hospitali ya kurutubisha mayai. Hivyo basi kama nikijaliwa naweza kupata mimba pia. Hakimu alinyanyuka akaenda kunywa maji, akarudi akanipandia tena akasema, sijawahi kukuona hivi mke wangu. Basi tunaweza kubahatika, acha nikupande. Alinipaka mimate tena akaanza tena kulifanya. Basi nilianza kujiliza uongo tu, wakati nilikuwa naona kero kabisa hata sijisikii. Hakuchelewa akakojoa tena na kisha akasinzia. Nilimtizama nikasema, shenzi mkubwa wewe, unanitesa sana bure, hata kazi huwezi. Ila Jesse nilimwaza sana, nikasisimka. Nikakumbuka na demu ndani nikasonya. Basi niliamka nikavaa kitenge changu nikaenda nje kunawa. Jesse alikuwa pale pale. Safari alikuwa anakula ugali na kisichana chake. Niliwapita nikaenda kuchamba. Nikarudi hapo nimechafukwa sana. Mume wangu alikaa wiki pasipo hata kusema chochote. Pasipo kusema tukapime, mimi namwambia tu asubiri. Haitaonyesha. Anauliza dalili, nasema bado. Wakati mimi kila asubuhi natapika. Ila haoni sababu mimi. Na wahi kuamka kupika mandazi. Esther alikuwa mteja wangu mkubwa sana. Alikuwa akinunua mandazi. Sikuwa nampenda hata kidogo. Hata kina Zawi alikuwa anamsema na kumkejeli sana. Wiki mbili zilipita, mume wangu akarudi kwa bi mdogo. Mimi nikawa huru sasa. Asubuhi moja nilikuwa natapika uani, nikamaliza najifuta. Ile naingia tu nakutana na Esther wa Jesse. Akasema, wifi, eti mimi sasa unaumwa? Nikamtazama nikasema, kwani vipi? Akasema, nakusikia tu siku nyingi sana unatapika asubuhi. Toke nimefika. Hauna kimjusi ni? Nikasema, huyu vipi? Umetumwa unichunguze? Kwani nakuhusu mimi? Unikome mshenzi wewe. Unaacha kufuatilia bwana wako, unakazana kunichunguza mimi. Umetumwa? Nilimchamba sana, maana nilikuwa nikimtafutia sababu. Akasema, jamani wifi, samahani, nilikuwa tu nakutania. Nikasema, nani wifi yako? Unanitania mimi mtani wako? Embu koma, koma kuingilia maisha ya watu. Fanya kilichokuleta kwa bwanako. Wewe tiwa, ondoka zako, mengine hayakuhusu. Shwai ni mkubwa. Niliingia ndani kwa hasira sana, nilimwacha yeye mlangoni. Nikaenda kuoga zangu na kisha nikaanza kazi. Siku hiyo hakutoka nje na mimi sikujali kabisa.
Nilimaliza maandazi nikauza, nikafua nguo zangu za wateja na kisha na mimi mwenyewe nikaenda kuoga. Hapo nyumbani hapakuwa na mtu yeyote, walikwenda mihangaikoni zaidi ya huyo dada wa Jesse. Na mwenyewe sikujua kama yupo. Nilioga vizuri nikatoka zangu. Nilipokaribia tu mlangoni, mlango wa Jesse ukafunguliwa. Alitoka Jesse, nikimtizama tu nikasema nakuomba mkanye mwanamke wako. Mkanye mwanamke wako anikome kabisa. Jesse hakujibu, ila akanifuata akiwa kachukia sana. Nirudi nyuma maana alikuwa anakuja. Anatembea wangu wangu kabisa, nikajua hapa nimekwisha, napigwa leo. Akanikamata mkono na kunivutia kwake. Nikasema Jesse, hebu niache. Hakujibu, alikuwa na miguvu sana. Akanivutia kwake nikaingia huku ndoo yangu ikiwa imeanguka chini. Alifunga mlango na fungua na kisha akasema wewe una shida gani? Nilimtizama nikasema nakuomba nifungulie, nitapiga kelele hapa. Akasema piga hizo kelele, maana leo hautoki humu ndani hadi nikufundisha adabu, mjinga mmoja wewe. Nikasema hebu nifungulie bwana. Hujui kama mke wa mtu mimi? Hebu niache huko bwana. Mwanamke wako ndo anayekuanzisha, si ndio? Sio mimi. Jesse alinisogelea akasema unanitega sio? Unatoka na kanga moja, unanitigisia tako lako. Unajaribu si ndio? Shida yako nini? Nilishusha pumzi na kumbe anazungumza haya. Nikasema Jesse, naomba basi niende. Akasema mimi sio Hanisi. Na unajua kabisa, ila kosa langu ni moja tu, kujifanya na kuheshimu sana. Sasa hilo linaisha sasa. Alinikumbatia na kuanza kuninyonya mate. Sikumzuia, alinitoa kanga ikaanguka chini nikabaki mtupu. Nikasema Jesse, mwanamke wako. Akajibu mwanamke gani? Achana naye. Hapo ananichezesha tu chuchu. Mara akachukua mkono wake katika kisimi. Nilianza kutetema nikawa kabisa nakosa nguvu. Maana tulisimama sebuleni, Jesse akanilaza katika sofa. Akaanza kuninyonya ndani yangu. Nilinyonga sana pale nikiwa nasikia utamu. Tukiwa hivyo mvua ilianza kunyesha, hata sikujali nguo za wateja. Nilikuwa na hamu kabisa na mapenzi ya Jose. Jesse alinipeleka chumbani kwake, lakini Esther hakuwepo. Akanikaza kitandani, halafu akasema leo hatujalewa. Nataka ukumbuke kila anachokufanya ili ujifunze kuniheshimu, sawa? Jesse alinipeleka mputa mputa, alinitia kabisa utafikiri hakuna kesho. Nilikuwa nasikia raha sana. Nilikuwa nageuzwa kama chapati, mara kifo cha mende, mara mbuzi kagoma kwenda, mara mguu chaga, mguu dirisha, mara miguu yangu shingoni kwake. Lakini nilikuwa nasuguliwa. Nakojua kama sina akili nzuri. Utamu ulizidi kunoga kabisa, nikajikuta nasema Jesse nakupenda sana. Usiniache tafadhali, nakupenda sana Jesse. Hata sifurahii penzi la hakimu, wewe ndio kiboko yangu. Nakutaka wewe tu Jesse. Akasema kweli eh? Nikasema nakupenda pia. Naye pia akaniambia nakupenda sana. Nakupenda sana baby. Ila sitaki uoge na kanga moja tu. Sitaki kabisa. Unanisikia? Nikasema ndio nasikia. Akasema huu mwili wako ni wa kwangu tu. Sitaki uonekane kwa masilahi wengine, sawa? Hapo anazungumza na huko anapewa penzi la hatari. Nikasema sawa. Muda wote huo yeye hajafika kileleni. Akaniweka kifo cha mende. Na kisha akasema nataka kujua sasa. Nipokee sawa? Nikasema sawa. Kwa sauti nzuri ya mahaba. Jesse alianza kunisugua kushoto na kulia kwa ndani. Kijana na mauno, nikadata sana. Nikaona anagonga kizazi zaidi. Na mashine yake nikamkumbatia kabisa, nikasema baby, usiniingize sana. Utaua mwanao tumboni. Jesse alistuka sana. Akaniangalia mimi nikastuka, hivi unasemaje? Jesse alisogeza midomo yake karibu na midomo yangu. Akaanza kuninyonya mate na huku ananipatia mikito. Japo sio kama mwanzo, ila basi nilikuwa nasikia tu tamu. Nikawa nakojoa na akawa nakojoa. Na tena tunanyonyana mate. Nilisikia raha sana. Sikuwa nawaza kitu zaidi ya mimi na Jesse. Alivyomaliza akanigeuza naye mwenyewe akawa amelala chini. Mimi nikawa juu yake. Nilitaka kujitoa akanizuia, akanikumbatia vizuri kabisa. Huku ananiminyaminya makalio yangu. Mashine yake yajichomoa kwangu. Nilikuwa navuja jasho sana, Jesse akawa ananitazama tu kwa makini. Nikasema mbona kama unaniangalia hivyo? Akasema Nakupenda sana. Nasikia raha sana kusikia hivyo. Nikasema uongo, hata unipendi. Akasema mimi nakupenda sana. Nakupenda Livia. Nikasema na Esther je? Akasema nimemuumiza tu yule mtoto kwa sababu ya ujinga wangu. Nikasema kwa nini? Akasema nilijua nitakusahau lakini sijaweza. Na umenisaidia kabisa kumuondoa. Ulivyojibu eti kasusa kuondoka, mimi hata sijamfuata. Nikasema sitaki arudi hapa. Akasema sawa, ila nawe niahidi basi kitu. Nikasema sawa, nikuahidi nini? Akasema nataka kila siku uwe unanipa muda wa kuwa na mimi. Sawa. Nikamtizama nikasema tukikamatwa je itakuwaje? Akasema na nani? Tutakuwa makini bwana. Nikasema sawa. Akasema jamaa yako anarudi. Nikasema sijui. Kwani unatakaje? Akasema nataka kuwa na wewe siku nzima na usiku mzima wa siku ya leo. Alizungumza na huku akiwa anacheza kei yangu, mimi nilikuwa hoi. Nikasema nitamuuliza, akasema poa. Mvua ilikazana kunyesha na sisi tulikazana kupeana raha. Jesse alikuwa kama mashine hachoki wala vipi. Nilienjoy sana. Nikamwomba kulala. Jesse alitoka akaenda kununua chakula akarudi, akaniamsha tukala. Tukarudi kucheza cheza kitandani, nilimuuliza Jesse. Nikamuuliza maswali mengi sana kuhusu yeye. Akasema yeye ni mtu wa Tanga. Jina lake lote akawa amenitajia. Kazi yake akasema anafanya kazi kiwanda cha sigara. Akaniuliza na mimi nikamwambia. Lakini hakunigusia nilichomwambia kuhusu kumuumiza mwanawe. Basi nikashusha pumzi, nikajua hakusikia. Kigiza kikaingia, tukakubaliana tukaoge wote, ila yeye atangulie. Basi alitoka. Alivyoona usalama akaniita. Nikatoka nikaenda kwangu. Nikampigia hakimu nikajifanya naulizia nipike nini. Akasema haji leo, hadi wiki nzima ipite, maana ni zamu ya bi mdogo. Nikasema sawa mume. Nilifurahi nikaenda bafuni aliko Jesse. Nikatembea kimya kimya. Niliogeshwa mie. Nikasafishwa kila mahali. Yalipomshinda akaomba mechi, sikumnyima, tukapeana bafuni. Lakini nikajitahidi kuwa kimya kimya. Sikuwahi kuenjoy kabisa mapenzi mimi na hakimu. Alikuwa kama mkoloni. Hakuwa na mapenzi haya. Basi nikajikuta kabisa nampenda sana Jesse. Nililala kwake alfajiri. Ikabidi niamke nikapike mandazi. Akasema wewe unakwenda wapi? Nikamwambia naenda kupika mandazi. Akasema ha, hiyo ni biashara, inabidi tu uache. Niache nitaishije? Akasema ah, utaishi tu, mimi si nipo. Nikasema lakini Jesse, nimeshazoea kujishughulisha, siwezi kukaa tu hapa, vipi kama ukikosa? Akasema tafuta biashara nyingine, hata uko nako kufua unafaza kwangu tu, sio za wengine. Angalia biashara tu, hata genge unakaa unauza genge, mimi nitakupa mtaji. Nilimtizama nikasema asante sana baby, nikapike leo. Akasema ah, hebu lala hapa, hakuna kutoka, mimi nakutaka ujue. Nilijikuta nimetabasamu sana, nikamkumbatia, tukaishia kupeana. Mida ya saa 12 nilitoka na kunyata, nikaenda kwangu, nikafanya usafi, nikapika chapati nzuri kabisa, nikaenda kununua maziwa, nikafungua kwake, nikaweka mezani na kisha nikatoka na nguo zangu za kufua. Ile natoka Arafa huyo hapa. Nikastuka sana, akasema wewe vipi? Nikasema nilifuata tu nguo. Akasema ha, leo mbona hujapika mandazi? Nikasema shoga yangu nilienda hospitali, wakasema nipumzike kupika mandazi, hali yangu sio nzuri. Hivyo kaka akaniambia pia ananitumia pesa nifungue genge. Hapo tunazungumza tushaingia kwangu. Arafa akasema ujue shoga, genge linalipa sana. Leta karatasi sasa tuandike vitu. Nikachukua karatasi tukaanza kuandika: nyanya, vitunguu, hoho, sijui karoti, ndizi mbivu, nazi, samaki, tangawizi, yaani vikorokoro kibao. Na mwenye akasema atakuwa anauzia hapo sambusa. Nikasema okay poa. Tukiwa hapo na story, Jesse aliita, Livia, nakuomba. Nilitoka mbio, akanipatia 10,000 na karatasi. Nikashukuru sana. Nikafungua kikaratasi, ilikuwa namba ya simu. Nikaingia ndani. Arafa akasema alikuwa anasemaje?
Nikasema alikuwa ananipatia pesa kufulia. Akasema mkaka mzuri sana huyo, lakini kidemu chake kibaya. Nikacheka sana. Tukaongea kaaga, nilisevu namba ya Jesse na kisha nikampigia. Akasema nimetoka nimeenda kazini. Asante baby kwa chai, okay? Nikamwambia umeshiba? Akasema ndio. Nimekupa hiyo pesa ya kula mchana. Usiku nakuletea mboga, sawa? Nikasema baby, asante. Akasema kuna kijana ni fundi, atakuona hapo. Nimemtuma muonyeshe kwa nje hapo, ajenge kiginge chako, sawa? Mimi nitakuja kumlipa. Nikasema pia asante baby. Nilifurahi sana. Tuliongea kimahaba tukaagana. Alikuja fundi nikamwonyesha siku hiyo. Ndio siku ambapo alianza kujenga. Kina Zai walishangaa sana. Jioni Jesse alikuja na kuku wa kienyeji akanipatia. Nikamwandaa nikapika. Nikaenda kula naye. Nikalala kwake na asubuhi kama kawa nikawahi kupika chai. Nikawa namwekea hapo. Kibanda kilikamilika, akanipatia pesa nikaenda na Arafa kununua vitu. Nilikodi kirikuu, nikapanga kibandani pale. Nikisaidiana na shoga yangu. Basi nikafungua. Nilikuwa na furaha sana na hapo mtaani hakukuwa na kigenge. Basi nilianza kujipatia wateja. Kimtaa chote hicho wateja nilikuwa sikosi. Jesse kwake ilikuwa rahisi sana kuniletea vitu. Si anapitisha kigengeni. Penzi lilinoga hadi nguo akawa ananunua. Hapo ni wiki mbili mume wangu hajarudi. Kimimba changu ni mwezi wa pili sasa. Na karibia hapo kutimiza. Siku moja tulikuwa na baby Jesse kwake usiku. Tumefanya kwetu tukaenda kuoga. Ilikuwa mida saa 5 za usiku. Ile tunatoka tu Jesse mbele yangu, mimi nikiwa nyuma. Tukastuka mtu kibarazani amesimama anatuangalia tu. Kumcheki, alikuwa ni Esther, yule mwanamke wa Jesse. Esther akasema, nilijua tu kuna kitu kinaendelea kati yenu sasa. Leo nimejionea kwa macho yangu. Jesse akasema, wewe ni kichaa. Umeona nini sasa cha ajabu? Esther akasema, Jesse, unapata ujasiri wa kunijibu hivyo wakati unatembea na mke wa mtu na tena jirani yako hadi mnaoga wote? Jesse, Jesse alimsogelea akasema, punguza sauti yako. Unaongea na nani wewe? Na unaongea kitu gani? Esther akasema, kwa nini punguza sauti? Hutaki watu waone uchafu wenu? Wewe na mke wa mtu hautaki watu waone? Mke wa mtu hovyo unatembea na bwanangu. Kwani mume wako hakutoshi? Nikajitutumua nikasema, Esther, nitake radhi. Nimetoka zangu chooni, mimi sijatoka na Jesse. Usinichafue nakwambia. Akasema, unanifanya mimi ni mjinga sio? Wote mna maji maji. Hadi chooni kweli? Maji maji katika mili yenu vipi? Jesse akasema, Shem, nisamehe na kwamba uende ndani kwako. Kamuite bro. Akia Mungu aje tu. Aje asikie ujinga wa huyu mwanamke aliyemsifia na hata anavyomwacha awe shahidi. Siwezi kuwa na mwanamke wa design hii. Nikasema sawa. Na kuanza kupiga hatua. Esther akasema, nakuomba usimuite samani. Nilifikiria vibaya. Nakuomba sana. Nisamehe, nisamehe mimi. Bibi samahani. Nilimtizama nikasema, usirudie tena siku nyingine. Hii ni nyumba ya kupanga, watu ni wengi sana. Akasema sawa. Niliingia ndani kabisa nilikuwa siamini kama nimelitatua hilo. Lakini swali likaja. Ina maana anakwenda kulala na Jesse? Sikumpenda kiukweli. Nilishika simu nikamtumia Jesse message. Ikajibiwa, unabidi alale tu. Nikasema okay. Kukikucha tusijuane. Nilimwambia ni kwa sababu mimi naona kama ananiletea maluelue tu. Akasema usiseme hivyo baby. Baby. Nikauchuna kimya. Akapiga simu nikakata nikazima kabisa. Muda huo huo nikasikia sauti ya mlango wake unafunguliwa. Nasikia, mimi naendaje usiku? Jesse akasema, utajua wewe mwenyewe. Kwani ulikujaje hapa? Mimi najua ulikotoka. Nenda bwana, nataka nilale mimi. Basi kusikia hivyo mimi nasikia raha sana. Aliondoka Esther huku akilalamika. Jesse akaingia ndani baada ya muda Nikasikia mlango wangu unagongwa. Hakimu nani? Nikanyanyuka na kwenda kufungua mlango, alikuwa ni Jesse. Akasema muondoka. Nakombosha simu basi baby. Nikamrembulia jicho nikasema sawa. Akatabasamu akasema nakupenda sana. Sipendi kukuona unaumia. Nikasema nenda zako bwana. Tusije kuzua balaa zingine hapa. Akasema sawa. Nilijisikia raha sana nikakimbia kuwasha simu yangu. Nikakutana na message nzuri sana katuma, akasema hivi: wangu Livia, nakupenda sana. Wewe mwanamke ni vile tu umeolewa, nashindwa kuonyesha dunia mapenzi yangu kwako. Naomba usiwe mwepesi sana kuchukia, maana sio njema sana kwa afya yako. Sawa? Nakupenda, mimi ni wa kwako tu peke yako. Nilifurahi sana maneno hayo. Sikuwahi kusikia kwa mtu. Nikajibu nakupenda sana. Natamani ningekuwa nimelalia kifua chako muda kama huu. Baby. Nakupenda. Nakupenda Jesse wangu. Akasema njoo basi baby. Njoo mamangu, niko kwa ajili yako. Nikawaza akirudi je safari hii akute kwamba anatokea chumbani kwake. Hapana, mimi ni mke wa mtu. Nikasema hapana bibi, na kwamba basi tulale alafu kesho nitakuja. Akasema sawa, ila nimekumisi sana. Nikasema mimi pia. Akasema nakuomba basi nikupigie simu japo nisikie tu sauti yako nilale. Nikasema okay pia, piga tu, haina shida. Akapiga, nikasema niambie my love. Nimekumisi sana. Mi pia my love. Unalalaje leo? Natizama juu tu. Akasema basi nakuomba ulale ubavu baby, usipende kulala chali. Nikasema kwa nini? Sio nzuri kiafya, utakuwa unaota ndoto mbaya sana. Nikasema baby kweli? Basi sawa. Nikageuka, akasema fumba macho. Nikafumba. Nikasema tayari nimefumba. Akaniuliza sasa, umevaa nini? Nipo uchi kabisa. Haya basi, shusha mkono wako baby taratibu, jishike chuchu zako, imenyemenye kidogo tu. Nikafanya hivyo. Nilisikia raha sana. Akasema mkono wako fikiria ni wa kwangu sasa, na upeleke katika utamu wangu taratibu baby, ushushe kiukweli. Akili yangu ilihama. Nikashusha, nikaanza kujichezea kabisa. Ananielekeza na mimi najichezea tu mpaka nikafikia kileleni. Nikashusha pumzi. Akasema nakupenda sana. Siwezi kulala pasipo hata kunigusa baby, siwezi. Nikasema hapana, mimi naogopa. Okay. Nifanyaje sasa baby? Nitajikaza tu. Akasema poa basi, ila kesho tutoke hapa sawa? Twende mahali tukapumzike, okay? Nikasema okay poa. Tuliagana nikalala. Kulikucha kama kawaida, nikaandaa chai nikampelekea mezani, nikafanya usafi. Na kisha akanitumia message akasema anaoga, anatangulia lodge, alafu atatuma mtu anifuate. Nikasema sawa. Alioga akaenda zake. Na mimi nikajiandaa, akaja mtu wa bajaji akanichukua nikaenda. Nilipokelewa na mabusu moto moto. Tulikukurushana siku hiyo. Mbona sikurudi kabisa? Sikurudi kabisa kwa hakimu mimi. Niko busy na Jesse, kaka mwenye penzi tamu, kaka mtamu huyu. Baba wa mwanangu. Na nilikuwa na hamu sana kiukweli. Siku ya pili alinipa vitenge doti 3 na kanga doti 3, nikamshukuru sana. Na pia alinipatia pesa shilingi 50,000. Nikifurahia mno. Jesse alikuwa ananipa raha sana, lakini na kunijali pia. Maana hata mboga alikuwa akinipatia kila siku, japo nina biashara alinifungulia. Nikawaza tu, hapo hajajua kama nina mimba yake, je akijua itakuwaje? Nikaona acha nimjaribu, nikasema baby. Akasema naam. Kwa mfano mimi nimepata mimba yako utafanyaje? Alinitizama akasema nitafurahi sana, ila nitataka kuishi na mwanangu. Sawa, lakini si unajua mimi ni mke wa mtu. Anajua hilo na itabidi tu jamaa ajue. Huu nyie kirahisi tu hivyo, si atatokea mauaji sasa. Nikasema itajulikana tu siku hiyo. Nilicheka sana, akasema vipi, unataka kunizalia mama? Nikamtizama nikasema kitanda kizai haramu Jesse. Sijui kwa nini hatukukutana mimi na wewe kabla. Akasema yote hayo ni mipango ya Mungu baby.
Akanikumbatia na kunibusu, akanishika tumbo langu akasema, ukinizalia nitafurahi sana. Maana najua mwanangu atakuwa mzuri sana na mrembo kama wewe mamake. Nikasema akiwa kiume je? Akasema mimi mwanangu wa kwanza lazima atakuwa kike. Nilicheka sana, tuliamsha dude. Mida ya mchana nikarudi nyumbani. Nilikuta mume wangu amesharudi. Aliponiona akaniuliza ulikuwa wapi? Maana simu ilizima. Nikasema nilikuwa hospitali. Akasema kuna nini? Kila siku hospitali. Ni kwa nini wewe mwanamke una shida gani? Na umebeba nini humo katika mfuko? Niliwaza haraka ili kumzima kesi isiendelee. Nikasema mimi ni mjamzito. Akasema unasemaje? Nikasema ndio, ni mjamzito. Hakimu alinitazama akasema, mke wangu, kweli una mimbango? Nikasema ya. Akanikumbatia na huku akiwa anacheka sana. Akasema mke wangu, Mungu anajua kunitendea. Ujue bi mdogo mimba yake ile imetoka. Alikuwa na huzuni sana. Na kumbe wewe unayo. Mke wangu, nakuomba basi utulie. Nitafanya kila kitu. Nikasema usijali, mimi najimudu. Wewe nenda tu, kampe kampani Esma. Atakuwa na huzuni sana. Hakimu akasema sitoi mguu wangu hapa. Nitakaa na wewe hadi mwisho. Lakini kule nitakuwa naenda mara moja moja tu. Narudi kwako mke wangu. Sasa hapa jamani nimekosa kumwambia huyu. Maana sitopata muda na bibi wangu tena. Kweli aliniganda ruba. Akataka na penzi tena, nikasema nimekatazwa kufanya hivyo. Sikutaka kero kiukweli. Hakimu aligundua nimepata kigenge, akasema umepata wapi? Pesa ulipewa na nani mke wangu? Nikasema nimekopa katika kikundi. Akasema safi sana. Hakimu alianza kurudi nyumbani mapema sana. Huku Jesse akawa anaingia kazini asubuhi, hivyo naye anarudi jioni. Muda wa hakimu yupo. Kitu kilichokuwa kinatunyima uhuru ndio hicho. Nilimkumbuka sana Jesse wangu, tukawa tunaishia tu kuchati. Zilipita wiki mbili mimi na uzalendo ukawa umenishinda kabisa, nikaona isiwe shida. Hata kwa kushikwa nitaingia tu kwa Jesse. Anikune tu vizuri. Nilivizia muda wa kulala, nikatoka nje nikamfungia. Yaani nimemfungia mume wangu kwa ndani hakimu. Nikaenda kwa Jesse. Niligonga akaja kufungua, alivyoona ni mimi akatabasamu, nikasema nipishe. Kuna nani huko? Akasogea pembeni. Nikapitiliza chumbani. Akaja akanikumbatia, hata tukuwa na mazungumzo. Nilijia chini nikapewa dozi faster faster na kisha nikavaa. Nikamwaga yule natoka tu kwa kunyata. Sasa nikawa natoka ndani kwa Jesse kwa kunyata uso kwa uso. Nikakutana na Arafa, rafiki yangu tena. Sikujua ametokea wapi muda huo. Nilistuka sana kama nimeona jini. Arafa akasema hivi, Olivia. Nilimkimbilia nikamshika mdomo. Nikasema nakuomba usiseme kitu. Nilikuwa nampelekea Jesse nguo zake, hakuwepo. Nikiwa namwambia hivyo, mlango wangu ukawa kama unasukuma sukuma hivi. Ni hakimu alikuwa anajaribu kufungua. Yaani yupo kwa ndani anautikisa. Lakini alishindwa maana nilikuwa nimefunga kwa nje. Nikakimbia haraka sana nikafungua. Arafa akiwa ananiangalia tu kwa mshangao. Hakimu akasema, mbona kama umenifungia kwa nje, vipi kulikoni? Nikasema nilienda chooni nikajisahau tu kama nimefunga. Akasema, Arafa, unafanya nini hapa muda huu? Arafa akasema nimekuja kuomba msaada shemu wangu. Anaumwa sana. Anaumwa sana shemu wangu. Hata kuendesha pikipiki hawezi. Nilikuwa naomba msaada shemeji. Mnisindikize hospitali tafadhali. Mimi nikasema pole dia. Ngoja nivae vizuri. Hakimu akasema wapi muda huu? Mara Jesse naye akafungua mlango. Akatusalimia tukajibu kama hatukuwepo naye. Hakimu akaendelea kusema, usiku mimi huwa sioni vizuri. Hivyo sitaweza kumsindikiza. Na wewe Olivia anaye mimba sasa. Uhangaike usiku wa nini tena? Mtulia huko. Nilimtazama maana kashatwa siri. Jesse alielekea chooni. Nikasema mume wangu, Arafa mimi ni rafiki yangu wa shida pamoja na raha. Hata ukiwa hayupo, yeye ndio huwa ananisaidia. Ananisaidia mambo mbalimbali. Iweje shida yake anayohitaji msaada wetu, mimi nikatae? Nitaenda mume wangu. Utanisamehe katika hilo. Niliingia ndani nikavaa dela langu vizuri. Maana hapo nilikuwa na kitenge tu. Na kisha nikatoka nikakuta Jesse anasema, Shemu, yuko wapi? Arafa akamwambia nyumbani. Jesse akasema ngoja nifunge mlango nitangulie naye.
Sawa. Arafa akasema asante sana shehe. Hakimu pasipo aibu akasema basi mtaniwakilisha mke wangu sawa, ila mkishatibiwa rudini nyumbani. Nikasema sawa. Nilitoka nikiwa na pesa kiasi kwa ajili ya kumsapoti rafiki yangu Arafa. Tulifika kwa Arafa tukakuta Jesse ameshamvisha nguo shemeji, akapanda katika pikipiki na kisha akasema nyie mfuateni, pandeni pikipiki, msipande bodaboda sawa. Tukasema sawa. Akaenda na mgonjwa. Arafa alifunga mlango, tukaenda kutafuta bajaji. Tukiwa njiani Arafa akasema, bibi we unajifanya msiri sana eh? Nikasema nilimpelekea nguo tu jamani. Akasema unanifanya mimi mtoto si ndio? Mimi mtoto wako? Kupeleka nguo muda huu huku umemfungia mumeo kwa ndani? Umechanganyikiwa. Nikasema Arafa, basi bwana usiseme sana. Akasema najua Jesse ni kijana mzuri sana na mstaarabu, lakini Livi ndio pale pale nyumbani jamani. Sikuhukumu wala sikushangai, najua mumeo ni jipu shoga. Alafu ndio mpangaji pale pale ambaye anajua kukuna kabisa anafanyia pale pale kweli. Hivi kwa mfano sasa angekukuta mtu mwingine na sio mimi, ingekuwaje shoga? Ulianza lini kutembea na Jesse? Nikasema ni ile siku mume wangu ameoa. Akasema he, ilikuwaje? Nikamsimulia ilivyokuwa. Akasema dia, sikulaumu, lakini ni hatari sana ungekuwa na mtu mwingine, basi sio jirani wa pale. Nikasema ndio ishatokea hivyo kwa Jesse, na mimi nampenda sana. Jesse ananijali na kunipenda pia. Arafa akasema na hiyo mimba nayo ulifanya siri, ili kwamba mimi nitakuloga ukiniambia shoga yangu wewe. Nikasema nimeijua leo. Sawa dia, mimi nilienda kupima ndo nikajua. Nilitaka kesho nikujuze. Akasema mimba hiyo ya nani sasa, Jesse au mumeo? Nikasema mume wangu. Jamani, kwa sababu mimi na Jesse tunatumia kinga. Akasema ha, maana nilizani ya Jesse we, ningekushauri utoe kabla hata hujaleta kizaazaa. Basi tukiwa tumekaa pale, bajaji ilitupita tukiwa tunazungumza na kutembea, tukaita ikaje, tukapanda. Nikasema kwa nini sasa ningeleta kizaazaa? Akasema uzae mtoto tena anafanana na Jesse, kwa hasira za mume wako unafikiri nini? Atakuacha wewe na huyo Jesse wako, na utaambia nini watu? Unaonekana malaya tu shoga yangu, kuzaa na mwanaume mwingine hata kama mumeo alianza usaliti. Shoga, tunasaliti lakini hatubebi mimba za watu za michepuko. Nikajitabasamulisha huku nikijisemea, ungejua huo ni mzigo wa Jesse hata usingesema. Tulifika hospitali tukakuta Shemu ameshaingia kwa dokta na Jesse amekaa nje anasubiri. Arafa akasema asante sana Shemu wangu, umenifaa sana nashukuru. Jesse akasema usijali. Mimi nilikuwa kimya tu. Arafa akasema Shem, samahani lakini kama nitakukwaza, lakini nisiposema ndio nitakuwa nimekosa kabisa kama rafiki. Jesse akasema usijali, sema tu. Akasema mimi si wahukumu wewe na Livia, lakini nakuomba niwakumbushe basi, kama mnataka kukutana mwende mbali kidogo shemeji, sio pale pale nyumbani, maana leo nimewakuta mimi, lakini kesho naweza kwa Zai ama Zubeda au watu wengine wa pale nyumbani au hakimu kabisa, haitakuwa njema. Jesse akasema yani kweli ni kweli Shemu, asante sana. Arafa akasema poa Shemu, lakini vinginevyo nawapenda sana na nimewabariki, naona kama mnapendezana sana na hata kunogeana pia. Mimi niliona aibu sana nikainama. Jesse akasema asante sana Shem. Basi tulikaa pale, Shemu akatoka kwa dokta akiwa na karatasi la dawa. Arafa akasema na kuomba nipeleke basi katika dawa. Tukasema sawa. Akatuacha pale. Jesse alinitazama akasema uko poa baby? Nikamjibu. Na tena nikirembua kwa macho yangu nikasema niko poa. Akanishika mkono akasema nakupenda sana. Nikamjibu nakupenda pia my love. Akataka kunibusu nikamzuia, akacheka sana. Nikasema nakuomba nipeleke chooni, akasema sawa. Tukanyanyuka tukaenda. Nikaingia nikakojoa vizuri na kisha nikatoka. Akanishika akasema ni kwa nini umeolewa Livia? Nakupenda sana, naumia sana hata nikikuona na mshikaji sasa hivi.
Sijui kama nitaweza kuvumilia mimi. Nikasema ni mipango tu ya Mungu. Najuta ni kwa nini sikusubiri hata kidogo nije kuolewa na wewe Jesse. Nakupenda kwa moyo wangu wote. Jesse alinishika mashavu yangu na kuanza kunipa mabusu. Akanipa busu moja la nguvu sana. Nilijisikia raha. Nilijisikia kabisa raha iliyoje. Nikasahau kabisa kama tupo hospitali. Alinisukuma nyuma nyuma hadi nikagonga ukutani. Tukabusiana, tukanyonyana mate, yani kama sio sisi. Muda mchache uliopita tulikuwa tunanjujana kwake. Alinishika chuchu zangu akawa anaziminyaminya. Mara tukasikia kikohozi tukaachiana. Alikuwa ni Arafa akasema tayari tushapata dawa. Tunaweza sasa kwenda. Jesse akasema poa. Akaondoka haraka haraka tukabaki mimi na Arafa pale. Arafa akasema wewe ndio mko makini hivyo. Nikasema Arafa, yani acha tu. Arafa akaniwahi akasema mko deep kuliko hata nilivyozania. I say, rafiki yangu nakuomba jifunze kujicontrol tafadhali. Utadhalilika. Nikasema sawa dia. Basi tuliondoka hadi nyumbani kwa Arafa. Tukamkuta Jesse pale amekaa kwa nje. Mimi nikasema Arafa, mimi naenda. Arafa akasema Shem Jesse, nakuomba utangulie na huyu. Mimi nakuja naye basi. Nitamkabidhi kwa mume wake. Jesse akasema sawa. Akanishika mkono akasema usiku mwema. Nikasema asante, nawe pia. Asante kwa kumjali rafiki yangu. Akasema usijali sana. Akanisogelea na kunipa busu la haja. Alafu akasema nakupenda sana. Nikasema nakupenda pia. Akaondoka zake. Arafa akasema si wawezi shoga yangu. Ndio maana una data. Nilicheka mno, kanisindikiza. Tukafika nyumbani nikamgongea hakimu akaja kufungua. Akamwaga Arafa pasipo hata kuuliza chochote. Pasipo kuuliza Shemu anaendeleaje. Tukaingia ndani na kufika tu anataka uchi wangu, nikasema mimi naumwa bwana, niache. Akaniacha. Kama niliota vile. Alikuwa atoki nyumbani hakimu na kazini haendi. Sikujua na matatizo gani. Mimi kigenge changu kinaendelea na kiko moto sana. Lakini siwezi kuonana na bibi wangu. Hata tu kumbusu niliteseka sana. Ulipita mwezi hakimu haendi kazini, yeye ni wa kulala kuamka na kukaa pale na kupiga story na watu. Mimi kitumbo changu kimeanza kujionyesha kabisa kwa mbali. Maana nilikuwaga na kitumbo kabisa, lakini kilianza kutuna. Hapo miezi mitatu huko. Siku moja nilipigiwa simu na Esma akidai kwamba anaumwa, aende. Mume wangu aliniaga akasema anakwenda kumwangalia Esma kwa sababu naye ana mimba tena. Nikasema poa. Akaenda. Asa mimi ndo nikapumua huko. Nilimtafuta bibi wangu katika simu akasema yuko busy sana na kazi. Tutaonana jioni. Akasema nimkute mahali. Nikasema poa tu. Mida ya saa 9 akanipigia simu. Akaniambia tukutane loji. Tulipoendaga mara ya kwanza nikasema sawa mpenzi. Ngoja kwanza nianze kujiandaa. Nikawa nimemaliza na kigenge changu nikawa nimekifunga. Natoka na kutana na mume wangu akasema, unakwenda wapi? Umependeza hivyo? Nikasema kwenye chama mume wangu. Nilidanganya sana. Maana sina hata chama. Akasema sawa, nenda. Utanikuta mimi hapa. Nikasema poa. Niliondoka zangu nikakwea bajaji huyo mpaka loji. Nilimkuta mwanaume wangu akinisubiri. Hatukuwa na muda hata wa story, ni kunjunjana tu. Tulipiga mizagamuo. Kiukweli tulimisiana sana. Hivyo penzi letu lilikuwa tamu sana balaa. Mida ya saa 2 ndio tukaachiana, nikaoga na kurudi nyumbani. Nilifika hakimu kanuna balaa, anasema mimi simjali nimechelewa. Nikasema ajenda zilikuwa nyingi sana. Zilikuwa ni nyingi sana siku hiyo. Basi siku hiyo tukalala. Kesho yake asubuhi hakimu akaondoka. Hapo hakurudi siku hiyo wala inayofuata. Mimi full kujiachia sasa na bibi wangu. Tunanyanduana sana ukoloji, japo silali narudi nyumbani. Siku moja nilipata homa kali sana, nikawa hata sijiwezi kibiashara. Arafa alikuwa ameenda Morogoro, basi hata sikuamka siku hiyo. Nikiwa nimelala mida ya saa 4 asubuhi alipiga simu Jesse, akawa ananijulia hali. Ndio nikamwambia kwamba naumwa na hata kunyanyuka siwezi. Akasema kuna nani?
Nikasema niko peke yangu. Akasema da, mpigie mumeo kwanza tuone. Nikasema sawa. Nikapiga simu iliita, hakupokea. Nikapiga tena ikaita, hakupokea. Nikamwambia Jesse. Akasema nakuja sasa hivi, natoka kazini. Kweli hadi dakika 30 hazikupita Jesse alikuwa ameshatimba. Jesse alikuwa shafika. Ilibidi aingie chumbani kwangu akanitoa na kunilaza sebuleni. Alinifutafuta na kitambaa cha baridi, maana nilikuwa nasikia joto kali sana. Na kisha akaenda kununua panado akaniletea nikameza. Akasema sasa inabidi tuende hospitali. Nikasema hapana, nitakuwa poa, ni hali ya kawaida tu, ni hali ya kawaida kabisa tu, usijali. Akasema pole sana mpenzi, sasa hujalala, ngoja basi nikakununulia chakula. Alichukua tipoti langu akaenda kununua ndizi Uganda na nyama akaleta, akaanza kunilisha. Nilikuwa kidogo tu nashindwa, nikasema nitakula, nitazila baadaye. Akanifuata akawa ameshika hotpot. Sasa aweke mezani, mara mlango ulifunguliwa. Aliingia mume wangu, mimi nimelala. Nilistuka sana. Hakimu akasema ehe, nini kinaendelea hapa? Jesse akasema nilikuwa namsaidia. Unamsaidia nini? Hujui kama huyu ni mke wa mtu? Nilikuwa nasikia sana. Nilisikia zile habari zako. Sasa leo umejionea bwana mdogo. Mimi ni mkatili kabisa, hujapata kuona. Nilikuwa nazisikia sana habari zako, stori zako. Eh? Haya bwana. Anajua nini tena huyu? Nilijiuliza. Muda huo Jesse alikuwa kimya tu. Dogo, usifikiri mimi ni mjinga, sawa? Na usinichukulie poa kabisa. Unafanya nini ndani kwangu? Unafanya nini na mke wangu? Mimi nikaona nisikie kimya, nikasema hakimu, usimlaumu mtu ambaye amenisaidia. Mimi nikiwa hata kunyanyuka siwezi. Wewe umekuta nimekupigia tu simu mara ngapi? Hauoni kwamba mimi naumwa? Hakimu akasema ndiyo sawa, lakini kwa nini huyu dogo aje? Najua stori zake bwana, ni bingwa kufagia wake za watu, na ndio maana hata mwanamke wake binafsi. Ase dogo, kaa mbali na waifu wangu. Jesse akasema broe, sorry kwa kuja kumsaidia, niliona ana msaada, analia tu ndani humo, lakini hayo mengine unayozungumza sio kweli bro, nisamee sana, sikuwa na nia mbaya bro, tafadhali. Alizungumza Jesse, akaweka hotpot mezani kwangu huku akitaka kutoka. Hakimu akasema ah, dogo usiwe hivyo bwana, unajua ukija kuoa utanielewa dogo, maki jinsi gani mimi naumia. Sikuwa namaanisha hivyo kwa sababu huu ni mke wangu, najua hawezi kufanya hivyo. Unajua dogo, mimi nimeoa na nimeoa mwanamke bikra kabisa. Nilishangaa. Akasema hebu kaa kwanza nikwambie kitu, na nikwambie sababu ya mimi kumwamini mke wangu. Mimi nilimpenda sana mtoto huyu, alafu yeye akawa nitaki. Nikaweka mitego kibao, akanasa, nikambaka na kutoa bikra yake. Baada ya hapo nikaanza kumshawishi, akaona kama kuharibiwa tayari, basi akanikubali tu, na huyu ndo mke wangu. Hapo ni mimi tu nimemgusa, na ni mwaminifu sana mke wangu, ananipenda sana. Mimi ndo mjanja wake. Usimwone mzuri hivyo, kilomita zake bado sana, najua hawezi nisaliti. Jesse akasema hongera sana bro. Mimi namtizama hakimu tu, angejua asingenengeneka, asingeanza kumsimulia uongo kama kiasi hicho. Na kisha akasema dogo, mbona wewe hauoi na hauonekani kabisa na mwanamke? Au mzee nguvu hauna ni? Kama hauna sema, si unaona mimi huko mimba tayari, kule mimba pia napiga kikweli. Uje nikuelekeze bro. Jesse akacheka sana akasema sawa bosi. Basi walizungumza, Jesse akaaga akaenda. Siku zilisonga, hakimu akanibana sana. Siku moja nilikuwa gengeni, akaja Zai akasema shogangu, Kuna mdada anakujaga usiku, anaondoka alfajiri, umewahi kumuona? Anakujaga kwa nani? Akasema huwa anakuja kwa vijana, kama sio Jesse basi ni Rashidi. Nikamuuliza ukoje? Akasema ni mweupe fulani hivi, ana mwili mwili. Mimi nimekutana naye nikienda chooni. Nikasema kiukweli mimi sijamuona, labda ni Rashidi. Akasema hata Jesse pia ashindwi, maana Jesse ni mtaalamu kabisa kuvusha, anaingiza mademu usiku hiyo na wanaondoka asubuhi sana. Sikuamini kiukweli. Tukiwa na Zai alikuja Zubeda akaliunga naye mwenyewe akasema ni Jesse. Nikaona hili sasa ati nilichunguza iliwezekani. Jesse huyu huyu mpenzi wangu anavusha wanawake? Hapana. Sikubisha kwa hapo, lakini nilivunga tu kwa sababu nilikuwa na wivu sana ulinikamata. Muda wa jioni alirudi akanikuta gengeni. Akanisalimia nikimjibu kwa unyonge kabisa. Akasimama akasema vipi uko poa? Nikawaza nimuulize. Hapana, nitaharibu picha, ila ngoja nijione. Nikasema niko poa. Akasema nakuona unaongea kiunyonge sana. Nikasema uchovu tu. Sawa, nimekumisi. Nikasema kweli? Mara Zai akawa anakuja akasema Jesse, kidume niambie. Baby za kazini? Jesse akasema usiniite hivyo bwana Zai. Ah, poa tu Zai. Zai akacheka sana akasema kwani shida iko wapi? Eti Jesse, mimi ukitaka nakupa tu bwana. Jesse akasema nikaushie bwana. Nikaushie mwanangu. Na kisha kaingia ndani akatuma message akasema usimaindi asemavyo Zai. Ni chizi huyo. Siwezi kudate naye. Nikasema usijali najua hilo. Akaandika ingine akasema baby, leo hauko sawa kabisa. Nikasema ndio. Niko sawa mimi mbona? Akasema nimekumisi kiukweli. Unajua ni mwezi sasa sijakugusa kabisa. Nikasema najua. Akasema haujanimisi. Haujanimisi wewe? Nikasema nimekumisi kiukweli. Akasema basi kesho saa 6 uje. Bafuni tu pale baby. Unipe hata bao moja tu. Sijui itakuwaje. Basi nilifunga kibanda, nikapika, nikaingia kitandani. Kama kawaida hakimu alilala na mimi nikatoka usiku huo hadi bafuni. Nilimkuta Jesse ananisubiri, nikamkumbatia na kumuuliza, vipi, unataka nini keo? Nikamuuliza Jose, kwani unanipenda na hautonisaliti? Nisemea kei yangu Jesse. Akaniambia ananipenda sana na akapia kabisa hatoisaliti. Basi nikainama zangu nikashika ndoo. Akanipatia raha, nikakojoza mara mbili na ni moja tu. Tukaogeshana vizuri na kuachana. Mimi nilitangulia akafuata. Niliingia chumbani nikiwa mwepesi kabisa, hakimu hana habari. Nikapanda kitandani, usingizi hata ukuwepo. Mida ya saa 8 nikasikia geti linafunguliwa. Usiku ni nani? Umbea tena haukuniacha. Nikaamka nikaenda dirishani kuchungulia, nikaona mdada mmoja mnene mweupe anaingia. Nilimtizama nikasema, kumbe kweli kuna watu wanakujaga usiku. Leo nitajua, na nikavusha. Dada alikuwa busy sana na simu, nadhani alikuwa anafuata maelekezo. Nikaona anakuja moja kwa moja hadi karibu na mimi. Mlango kwa Jesse ukafunguliwa, nikastuka sana, kumbe ni Jesse. Mara ukafungwa, niliumia sana. Nikawaza nifanyaje? Jesse ananisaliti kweli mimi? Haiwezekani. Nilinyata nikatoka nikafunga mlango. Nikafunga kwa nje hakimu asitoke. Na kisha nikafungua mlango kwa Jesse. Nikakuta unafunguka, nikazama ndani. Sikuamini. Jesse alikuwa juu ya yule mwanamke. Hakusubiri hata sekunde. Nikasema Jesse, nini unafanya hivyo lakini? Jesse, wakunifanyia hivyo? Jesse akakurupuka akanyanyuka na mashine iliyokuwa imesimama vizuri. Ilianza kulala kidogo huku akiwa na kondomu amevaa. Yule mwanamke akasema, Jesse, kwani vipi huyu nani? Hukuniambia? Kwa sababu uliniambia uko single. Mimi nilimrukia yule dada na kuanza kumzibua makofi. Dada hakuwa nyuma. Alirudisha mapigo. Jesse akanikamata akasema, Anita, naomba uende tafadhali. Anita akasema, niende wapi Jesse? Hatoki mtu hapa hadi kieleweke.
Na kumbe unaniita usiku alafu na mwanamke wako. Sitoki hapa. Mimi nikasema Jesse, wewe ni malaya mshenzi wewe. Sikutegemea unaweza kunifanyia hivi. Niachie nikufunze adabu mkubwa wewe. Eh? Malaya wewe kahaba. Jesse akasema hivi, Liv, naomba kumbuka hali yako. Na kumbuka kabisa kuhusu maisha yako hapa. Hii sio sawa, unatengeneza skendo gani? Na kwamba uende, tutaongea kesho. Nikasema ha, niende ili ubaki na huyu malaya wako, si ndio? Unamchagua malaya ila sio mimi, si ndio? Anita akasema koma we, mimi sio malaya mshenzi mkubwa we, hebu toka hapa. Jesse akasema Anita, kelele bwana. Sijamchagua Anita, najaribu tu kuzuia makubwa asitokee. Nikomba Liv, nenda. Tutaongea kesho sawa. Machozi yalinitoka kama mvua. Nikasema Jesse asante sana. Nakwenda. Naenda Jesse. Lakini kuanzia sasa sitaki kabisa mahusiano na wewe. Sikuhitaji Jesse katika maisha yangu, naondoka. Jesse akasema Liv, tutaongea kesho bwana. Nikasema sina cha kuzungumza na wewe. Nilitoka kimya kimya nikaenda bafuni nikalia sana. Sikuamini Jesse anamchagua yule dada kubaki naye na si mimi. Ni kwa nini asimuondoe yule? Nililia sana. Nikajiapiza sitomtaka tena. Nilijifuta nikatoka nikaenda kwangu nikaingia nikakuta hakimu kalala. Lakini akastuka akasema ulikuwa chooni? Nikasema yes. Akasema usiku sio mzuri sana mke wangu chooni. Hebu chukua kisado unakoja usiku sawa? Nikasema okay. Nilipanda kitandani nikiwa na maumivu makali sana ya moyo. Nilishikilia kitumbo changu nikajiwazia mwanangu, utakuwa mtoto wa hakimu na sio baba yako yule malaya. Niliwaza nikapitwa na usingizi. Kulikucha hakimu akaniaga na kwenda kutafuta kazi. Nikasema sawa baba. Siku moja tele ya kwanza. Imekuwaje mimi? Sikutaka kuoji. Nilikuwa na mawazo yangu. Nikifungua genge langu nikawa nauza. Lakini sikuwa na uwezo kwa sababu nilikuwa na maumivu mno. Nilifunga nikarudi ndani nikajikaza tu. Shida yangu ilikuwa nalia sana. Nikikumbuka mapenzi mimi na Jesse. Hadi mimba, lakini msaliti. Anamchagua Anita tu na sio mimi. Iliniuma kiukweli. Nikiwa najililia mlango wangu uligongwa. Nikajifuta machozi nikaenda kufungua nikakutana uso kwa uso na Jesse. Nilibamiza mlango ishara kutotaka tena kumuona. Nikasikia he, Liv. Nini mbona kama unambamizia Jesse mlango? Mmegombana au? Alikuwa ni Zai. Hui, picha litaungua sasa. Nikafungua nikasema nilijua tu alafa. Nilikuwa sijavaa vizuri. Vipi Jesse? Zai akasema. Nikajua mmegombana jamani, nikasema hakuna. Hapo Jesse akakaa kimya tu. Basi nikasema unasemaje? Niambie kaka Jesse. Jesse akasema na shida na wewe na kwamba tuzungumze. Nikasema ongea tu, mimi nakusikiliza. Zai akasema he, wewe msichana vipi? Si umkaribishi ndani kwako? Mtu kasema ana shida. Sikumsikiliza tu. Nikasema karibu ndani. Jesse akaingia akafunga mlango. Nikamwambia hebu sema haraka shida yako na uondoke, mimi sitaki kabisa. Mume wangu kukuta hapa sitaki. Niliongea huku nimesimama. Jesse akasema baby I'm so sorry. Nikasema he he, nani bibi wako? Mimi ni mke wa mtu. Bibi wako na wazimu? Sikutaki Jesse hata bure. Umesikia? Akasema jana mimi nilikuwa naepusha shari, unajua. Nilikuwa nakulinda Anita. Angetoka mule ndani angesababisha skendo. Nikasema sijali. Endelea na umalaya wako, mimi niache. Nakupenda. Siko tayari kukuacha. Livyo. Ni shetani tu alinipitia Livia. Nikasema endelea kuishi na huyo shetani wako. Niache nakwambia. Hebu nenda bwana. Nitapiga kelele, sikutaki tena. Hata mimi natulia tu. Nitakaa katika ndoa yangu na mume wangu. Jesse alinibembeleza sana, lakini nilikuwa na msimamo mkubwa. Nilishaamua kumwacha kabisa, nilidhamiria. Jesse akasema okay sawa. Na kuacha kama unavyotaka, lakini jua kabisa siwezi kuishi mbali na mwanangu. Fanya ufanyavyo, mimba yangu nitaitunza na mtoto akizaliwa nitaitaka. Nitamtaka mwanangu. Nitamtaka kuishi naye. Nitamtaka awe katika mfumo wa maisha yangu. Kama baba sio anko. Nampenda mwanangu. Na pia sitoki hapa namsubiri mumeo aje ajue ukweli wa leo.
Wewe una akili wewe? Nisikilize nikwambie. Mimba ni ya kwangu. Na leo mumeo atajua ukweli. Mara mlango ukafunguliwa. Aliingia mume wangu. Lakini baada ya kuingia akasema, ukweli gani mnaotaka kujua? Jesse kweli akaamua kunifanyia hivi mimi? Ameamua Jesse? Hakimu akasema, mbona kama kimya? Jesse akasema, bro, kuna jambo nilitaka kushirikisha. Nilifika nikijua upo. Na ndio maana. Hakimu akasema, ni jambo gani hilo? Mimi nikasema anataka kuoa Jesse. Na ndio amekuja kukwambia. Sawa mume wangu umshauri. Lakini kabla ya yote ana wasichana wengi sana. Anagonganisha kila siku katika geto lake. Mimi nimeona nilivyokuwa naenda chooni. Hakimu akacheka sana na kisha akasema, dogo, toka ile siku nimekusema ndo unaonyesha ukidume wako leo. Umekuwa sasa hivi? Jesse akacheka sana. Akasema hamna bro. Ila shimo na mawenge tu. Hakupenda alichokiona. Mimi nimekuja kwa sababu ya mwanamke mmoja, shemeji. Kweli nampenda sana. Lakini mapenzi ya mimi na yeye yamekuwa magumu sana kutokana na kwao. Ni geti kali. Na ana mimba yangu. Hivyo nikakutana na mwanamke wangu wa zamani, akanishawishi. Nikashawishika shem. Nikamwambia je hapa. Najua nilikosea sana na kumbe mpenzi wangu kaja bwana. Katukuta sasa hivi. Na hataki kabisa kunisikia. Lakini ana mimba yangu. Lakini pia sasa hivi akasema anampa mwanaume mwingine mimba. Naumia sana bro. Najua nimekosea sana na najutia, niko tayari kufanya lolote. Hata kama nitaki. Anipe tu nafasi katika ujauzito wa mwanangu. Hivi huyu anajitoa ufahamu huyu? Hakimu akasema, sasa kwa nini ampe mimba mtu mwingine? Ina maana alikuwa na mtu? Jesse akasema, yes, nilimkuta na mtu. Lakini tukapendana sana mimi na yeye. Sawa bro. Hakimu akasema, zungumza, ongea naye tu. Tuma hata watu au mke wangu akaongea na mwenzio. Nikasema nani? Mimi. Wakati anafanya umalaya hakuwaza apambane na hali yake. Basi alijilazimisha sana Jesse. Wakashauriana ujinga na hakimu. Jesse akaaga, mimi nikashusha pumzi. Baada ya muda akatuma meseji, huwezi kunitenga mimi na mwanangu. Na kuhitaji tutakapokutanaga saa 6 usikose. Nikasema sijisikii vizuri na siwezi kuja. Akasema usinitanie. Live. Kama unataka nije niongee na wewe mbele ya mumeo sawa, sijali chochote mpaka sasa. Huyu ashindi kabisa huyu. Sikumjibu, akawa anapiga simu haikuwa silent. Ikaita kwa nguvu, nikaimute. Mume wangu aliona akasema mbona kama hupokei simu? Nikasema ni mjomba tu huyu, anataka pesa. Mimi pesa zenyewe sina. Nimemjibu kwa message anapiga. Mume wangu akasema, unajua shida vijijini hawaelewagi, wanahisi kama huku mjini tuna shamba la pesa sijui. Nikatabasamu tu. Jesse akatuma message akasema, Livia, mimi ni chizi ujue. Usinichokoze. Nikasema nitakuja basi. Acha kunitumia message. Akasema good girl. Siku iliyofuata hakimu alienda mihangaikoni. Mimi nikajiandaa saa 6 nikaenda kuonana na Mwehu. Nilifika kule nilikuta kaandaa zawadi nyingi sana za maua. Nikamshangaa. Alipiga magoti akasema, Livia, nakuomba nisamehe turudi kama zamani. Niko tayari kuwa kama mwanzo, lakini usiniache tafadhali, nakupenda sana. Wewe pamoja na mwanangu. Naomba nisamehe. Nikasema Jesse, hii mimba ni ya mume wangu na sio ya kwako. Jesse akasimama akasema hivi, Liv, katika vitu utanipandisha hasira na kunifanya nifanye vitu vya ajabu sana ni kuniambia damu yangu ni ya mtu mwingine. Nikasema, kwani wewe umejuaje kama hii mimba ni ya kwako? Kisa kuendelea na wewe? Akasema hivi, Liv, mimi sio mjinga. Nimeenda London kupata elimu ya dunia. Naijua vizuri. Liv, siku ya kwanza na kutia mimba, mimi sikulewa. Nilikunywa bia moja tu. Ile siku sikuimaliza. Liv, Nilikuona ute wako ulivyokuwa siku hiyo. Ulikuwa siku za hatari. Hata wakati nakutia niliona kabisa utofauti. Mimi nimetembea na wanawake wengi sana, najua hilo. Naelewa kalenda yako Liv. Ulikuwa unaweka alama, umeishia mwezi mmoja kabla haujalala na mimi. Liv, baada ya kukutia mimba nilikuwa nakufuatilia kwa makini sana. Mume wako hakuja mwezi mzima na wewe mwenyewe ulikuwa ushaanza dalili za ujauzito. Mimba ni ya kwangu Liv. Hivyo basi nina uhakika 100% na kwamba usinitenge mbali na mwanangu. Kila nikiwa na wewe nahisi ninaungana na mwanangu. Mimi sitakusumbua, lakini damu yangu ya kwetu ni kali sana Liv. Utaumbuka ukienda kuficha. Usiendelee kuficha hiyo siri. Nilikosa maneno. Nikasema Jesse, nakuomba uniache. Umenisaliti, naumia sana. Umemchagua Anita kweli? Jesse alinisogelea. Akazungusha mkono wake shingoni kwangu akasema hivi, Liv, mbona wewe ni binafsi sana? Mbona unifikirii mimi hata siku moja? Wewe umeolewa, mimi hatima yangu kwako sijui. Nimejaribu sana kukuheshimu na ndio maana alikuja usiku. Liv, mimi ni kijana na nina hisia. Nahitaji mtu muda mwingine. Wakati huo unakuwa umelala na mumeo. Liv, mimi nakupenda. Naomba nikuondoshe kwa mumeo. Tukaishi sehemu nyingine, mimi na wewe, pamoja na kitumbo chetu hicho kijacho cha kesho. Jesse, uko serious? Yeah, niko serious. Hata kuhama twende mkoa mwingine, niko serious. Ila tu kwa sharti moja, tukawe mimi na wewe, sawa? Nilimtizama Jesse akanikumbatia akanibusu. Akanishika kitumbo akasema, siwezi kuishi mbali na mwanangu mimi. Nakuomba baby, na kuahidi nitakuwa mwaminifu kwako. Sawa mwanamke wangu? Nakuhitaji Liv. Aliongea na kunipapasa chuchu. Jesse, niache basi. Niache bwana. Nilizungumza huku nimefumba macho yangu. Aliendelea kunishika akanikalisha kitandani, maana nilikuwa nimesimama. Akasema, kama unahitaji muda niambie basi. Mimi nihame pale nitafute sehemu nyingine mbali kidogo na kwenu. Na kisha huko unakuja. Nilimtizama nikasema, huko ndio usaliti wenyewe. Akasema, siwezi baby. Utajulikana tu kweli. Nakuhitaji kiukweli. Napenda ukaribu na wewe. Wala wanawake wengine hata sio watamu kama wewe. Wote natumia kinga tu. Nikasema, ina maana gani? Ni wengi si ndio? Akasema, hapana. Ni watatu tu baby. Walikuja siku tofauti tofauti. Nakwambia ukweli kwa sababu nakupenda. Sikujibu. Alianza kunitoa nguo na huku akiwa ananibusu, sikumkatalia. Tukapeana utamu, tukafikishana, tukapumzika na kupeana tena. Tukiwa katikati ya maraha, akauliza, akasema kwamba baby, utanitenga na mwanangu? Akawa anauliza na huku akiwa ananipa mashuti ya haja kabisa. Nikasema siwezi baby. Siwezi kukutenga na mwanao. Nakupenda. Akanibusu. Tukamalizia, tukapumzika na kunywa na kula, tukapeana tena. Nikaona kweli ili niwe huru ahame pale. Basi tukakubaliana ahamie Kinondoni. Akasema sawa. Nilipewa zawadi zangu ambazo ni za baby show na nguo za mtoto. Nikapewa vitenge na kanga pamoja na pesa. Nikisha akasema sikusindikizi. Sawa. Na kingine, sikumbakisha Anita ile siku. Niliepusha shari baby, maana yeye hakulala pale. Nilimtimua mbio. Hadi zai aliniona muulize. Nikasema amepita hayo. Niliondoka zangu. Zilipita siku mbili, Jesse akapata nyumba akasema nikaiangalie. Eti kwamba nimeipenda, nikasema sawa. Alitangulia mimi nikafuata nyuma. Ilikuwa ni chumba na sebule pamoja na jiko ndani kwa ndani. Na hata pia choo na bafu ndani kwa ndani. Vikubwa kabisa na maji ilikuwa kila kitu. Na mwenye nyumba anayo nyumba kubwa tu. Hivyo basi anaingia getini na Jesse nikasema, pazuri nimependa. Akasema basi nahamia leo jioni.
Nakuomba aga safari zote na kisha uje ukae siku kadhaa hapa baby. Nikasema okay poa. Niliwaza nitaagaje. Sasa nikaona nitajua tu. Nilirudi kwangu, Jesse akawa na michakato ya kuhama. Hakuaga mtu, aliondoka zake. Usiku wake mume wangu hakurudi. Nikamtumia meseji kuwa Mama Cray mume wake amelazwa, hivyo basi nenda kumsaidia kazi. Mume wangu akasema nenda tu. Lakini nikashangaa mbona kanijibu kiurahisi hivyo. Nikasema sawa. Nilibeba nguo kadhaa nikatoka hadi kwa baby. Nilimkuta kanipokea kwa mashamsham. Hata kabla ya yote tulianza kwanza. Tukapeana mizagamuo. Tulikutana wenyewe. Napenda kutiwa kama yeye mwenyewe. Mimi ni mgoni, napenda sana huo mchezo. Na kisha nikapika msosi mtamu nikala. Jesse alikuwa akinidekeza na huku akiwa anashika tumbo langu mara kwa mara na kumsemesha mwanawe. Nilikuwa nasikia raha sana. Alinishauri twende kliniki, tukaenda tukapima kila kitu. Mambo safi. Na kadi ikaandikwa yeye sasa. Nilikaa wiki chache nikidekezwa kama mtoto. Sifanyi hichi nadekezwa. Na kisha nikarudi Guantanamo, ambapo huko ni kwa hakimu. Nimeshamaliza kudeka sasa nikarudi kwa Guantanamo. Hakimu hakuwepo siku hiyo. Lakini jioni alikuja akauliza hali ya mgonjwa vipi, nikasema anaendelea vizuri. Tulikuwa tunapiga story, nikasikia mlango unagongwa. Naenda kufungua na kutana uso kwa uso na Mama Cray. Nilianza kutetemeka kwanza. Nilisahau kabisa hata kusalimia. Mama Cray akauliza. Akasema kwamba hamjambo. Nikatoka nje, nikafunga mlango. Hakimu akasema vipi? Mbona hapo mlangoni? Mbona kama mwingi? Nikasema ni mama, na kwamba uvae shati mume wangu. Akasema oh, haya. Shikamoo mama. Akasema marhaba, ujambo? Nikasema si jambo mama, za huko? Akasema njema tu, za siku. Nikasema salama. Akasema nilikuwa napita tu nikaona niwasalimie sister. Na kabla hajamaliza hakimu akatokea. Akasema karibu mama. Mama Cray akasema asante sana. Ikabidi nimkaribishe ndani. Nilikuwa na kitete kabisa. Mpaka tumbo langu lilikuwa linaniuma. Ukisikia kumbuka ndo huko sasa. Baba anaendeleaje? Mama Cray akasema anaendelea vizuri, tunashukuru Mungu. Mimi nikadakia nikasema, mama, ulikuwa unasema sister kafanyaje? Akasema sister anakuja kesho. Alitaka kuone tu. Hakimu akasema karibia hapa. Akaribia tu mama, haina shida. Mama Cray akasema sawa. Basi mimi nimeona acha niende. Tukasema karibu sana. Tukamtoa hadi nje. Hakimu akaaga. Yule mama akasema, ndio maisha uliyochagua hayo. Ni mimba tena umebeba eh? Nikacheka sana nikasema kiukweli najuta mama. Akasema kwa nini? Nikasema mpaka sasa tuko wake wawili. Alicheka sana mama akasema pambana, uliyataka hayo. Basi niliguna sana na kisha nikarudi nyumbani. Hakimu akasema mamako ana upendo sana. Mmeshinda wote siku nzima. Leo kaja mwenyewe. Mlikaa siku zote hizo huko, lakini leo tena kaja. Ana upendo sana. Nikasema ndio, lakini amesema kwamba sijapenda. Kaja kutuchora tu. Hakuna lolote tu hapa. Ilikuwa ni sauti ya mume wangu ndio aliweza kusema hivyo. Akaendelea kusema mimi sipendezwi. Maana sio ndugu yako yule. Amekaa hapa anaangalia tu huko na huko kuchunguza tu. Nikasema inatosha mume wangu. Si ameshaenda zake? Akasema sawa. Nilijiona mawazo sana. Niliona nitakamatwa tu uongo wangu. Sijui nifanyaje. Lakini siku iliyofuata alinipigia Mama Cray akasema anataka kuja na sister. Nikamdanganya nimepata dharura. Nimeenda ukweni. Akasema sawa. Siku moja nilikuwa zangu gengeni hapo. Nipo na Jesse kama kawaida yetu. Mara mume wangu akaja akiwa anatembea haraka haraka akasema, Livia, hebu njoo ndani, njoo ndani mara moja. Nikasema sawa. Nikaenda. Mke wangu, bi mdogo anakuja hapa. Sikumuelewa, nikasema unasemaje? Nasema hivi bi mdogo anakuja kuishi hapa. Na mimi kule nimeshindwa kabisa kodi. Hivyo basi nimemfukuza. Nikasema sasa atalala wapi? Akasema kwani wewe unalala wapi?
Mbona maswali kama polisi wakati nyumba ni ya kwangu? Nikasema no Hakim, kwa hili mimi siwezi tulale kitanda kimoja na mke mwenzangu. Akasema ndio, sasa kama hutaki itakuwaje? Utajua wewe. Na hapa ni kwangu pia, mjinga wewe. Mimi nazungumza kama mwanaume, siombi. Nakupa tu taarifa. Aliposema hivyo nikasikia purukushani kwa nje. Akatoka na Esma akiwa na mabegi kabisa na mkokoteni una vitu vyake. Nikasema Hakim, kweli hivi kweli? Akasema shida nini? Kuna tatizo gani hapa? Wote ni wake zangu. Mbona mwenzako ana shida ila wewe tu kisirani? Kama unaona hapa kutosha hapa basi ondoka wewe. Nikasema sawa. Niliingia ndani nikachukua mkoba wangu, nikaweka nguo kadhaa nikatoka. Huku Esma akiwa nje na mumewe. Walikuwa wanajenga, nikafunga genge langu vizuri. Nilienda mpaka kwa Arafa. Nikamsimulia, akasema Hakimu ni mjinga sana. Sasa utafanyaje? Nikasema naenda tu kwa Jesse. Hayo mambo mimi siyawezi. Akasema lakini utapata kesi dia. Maana wewe ni mke wa mtu. Haupaswi kujiondokea tu hivyo. Nikasema kasema nani? Kama sitaki niondoke, kwa nini afanye hivyo? Nikawa nimeondoka. Arafa akasema sawa basi. Nitakuwa nakujuza tu. Nikasema haina noma. Nilitoka zangu na safari yangu, nikamkuta Jesse wangu. Akanipokea kwa mashamshamu, nikamsimulia, akasema njoo uishi na baba wa mtoto wako. Mbona mimi niko single tu? Shida nini? Nikasema talaka. Akasema dai talaka. Nikasema hajanikosea sasa. Kubwa mimi nifanyaje? Akasema tafuta kosa na kisha muache. Wewe ni Mkristo bwana. Mimi nakuoa. Nikasema sawa. Nilikaa siku mbili kwa Jesse. Hakimu alianza kunipigia simu nikawa sipokei. Basi akituma meseji za vitisho sikujali kabisa. Hata sikutuma tu meseji mchana mzima. Na mimi nataka talaka yangu, sikutaki tena. Akajibu unaota wewe. Unataka talaka si ndio? Mimi najua kuoa watu, ila kuacha sijui. Siku ya nne nikiwa kwa Jesse alipigiwa simu. Yaani kwamba mamake na babake mkubwa wako njiani wanakuja. Akasema sawa. Nikasema sasa itakuwaje? Akasema kwamba nitatambulisha usiogope. Nikasema subiri nipate kwanza talaka na ndipo nitakuwa huru kabisa. Akasema basi sawa, lakini hawalali hapa, watakuja wao na kuondoka, basi utakuwa tu chumbani kwangu. Nikasema sawa. Ni kweli ulifika, mimi nikaenda chumbani. Jesse akafungua mlango akaingia, mimi nikawa nasikiliza tu chumbani. Baba mkubwa akasema Jesse, bila hata kupoteza muda, tumeona ni muda sasa tukuletee mkeo huyo hapa uishi naye, maana mimba miezi 8 hiyo, na wewe hautaki wala. Binti kafukuzwa kwao, mamako ameishi naye hapa, lakini hata ustuki Jesse. Hivyo mkeo basi tumemleta huyu hapa. Nilistuka sana. Mke? Jesse akasema lakini ba mkubwa, si nilisema nakuja kumalizana na hili? Ba mkubwa akasema tumeona tuokoe muda, sasa tukuletee huku huku mle naye. Jesse akakosa pozi. Mamake akasema mwanangu, Mke ndo huyu sasa. Sitaki kusikia kesi. Unanijua kabisa. Unanijua nadhani vizuri. Nimekaa na huyu binti sijaona baya lake hata moja. Na kwamba utulie. Ukimwacha huyo tafuta mama mwingine. Jesse akasema sawa mama. Basi walizungumza huku mimi ndani nikiwa kabisa naungua moyo. Jesse na mwanamke mwingine ni mjamzito. Hakuniambia na kashaletewa hapa. Wazazi wake waliaga na kuondoka. Kasheshe sasa ikaja. Jesse anamletaje chumbani? Akaona aje. Akasema dia, sina namna zaidi ya kuishi na huyu mwanamke. Maana mama anachokizungumza, ningesema kumkataa ingeleta makosa mengi sana. Nikasema usijali, naelewa. Niliongea lakini nikiwa nalia. Jesse akasema nakupenda sana Livia, nitakujengea, nitakupangia kwa sasa. Lakini nilichukua kipochi changu nikatoka na huku na yule mdada akiwa sebuleni. Na tena nikazuri kiukweli kama Kaarabu. Jesse alinifuata nyuma nyuma, aliniita sikusimama. Niliumia sana nikaona sina changu tena.
Acha nirudi nyumbani kwa Hakimu. Nililia nikanyamaza nikarudi kwangu. Nilipoingia getini nikamkuta Zai amekaa na dada mmoja, sikumtazama. Nikasalimia nikawa naenda kwangu. Mara nikasikia, hebu ngoja kwanza. Wewe mdada mshenzi nini? Ulikuwa unatembea na bwanangu? Simama hapa. Si ulijitia wewe kijike? Ukanipiga? Niligeuka, ni Anita. Niliogopa sana. Zai akasema, wewe huyo ni Livia mke wa Hakimu hapo. Chumba hicho hapo. Sasa bwana gani tena? Anita akasema, he he he. Mke wa mtu kwa taarifa yako alikuwa anatembea na Jesse. Mara mlango wa kwangu ukafunguliwa, akatoka Esma na Hakimu. Nikasema, wewe dada vipi? Akasema, unataka kuruka si ndio? Huyo mdada alinikuta kwa Jesse chumbani akanishambulia. Na Jesse alisema ni mtu wake toka kitambo tu. Kama ni mke wa mtu nashangaa leo mchafu hivi. Yaani mlango wa pili unatoka hapo unaingia hapa. Abishi hapo kama sio yeye. Kama sio yeye anayetembea na Jesse. Abishi hata mimba ni ya Jesse. Jesse alisema hataki kabisa kumuudhi bibi wa mtu ambaye ndio huyu mwanamke. Akaniomba niondoke. Zai, ulisikia huyo baby mama? Ndio huyu sasa Livia. Nilishua nguvu. Mambo yangu yalikuwa hadharani. Sikuelewa kabisa naanza vipi na maliza vipi. Nilihisi mwili wangu ganzi. Hakimu akasema, unasemaje wewe kahaba? Unasemaje wewe? Mke wangu huyu nilimiliki mwenyewe, unasemaje? Alifoka sana hakimu. Akasema, unataka kuniachanisha naye si ndio? Malaya ni nyie, sio wake zangu. Ila sio mke wangu mimi. Mimi nimeloa. Yaani sielewi kabisa kama nimenyeshewa mvua. Anita akasema, message hizi hapa. Mimi Jesse ni ex wangu kitambo tu. Lakini tunakulana mpaka leo. Sikujua huyu ni mke wa mtu. Message za Jesse hizi hapa. Mimi nikasema, Anita tafadhali. Anita alinipiga kikumbo akampelekea hakimu simu. Hakimu akaanza kusoma zile meseji. Na wala hata sikujua ni zipi hizo. Akinisogelea akasema, Livia, ni kweli haya ninayosikia ama vipi? Mbona kama naota? Mimi nilishindwa kujibu, mate mdomoni hakuna. Nilipewa kibao kikali kabisa cha uso. Akasema, nakuuliza wewe, nini hiki? Naona hapa. Mimi sijui. Kiukweli hata sikujibu. Sikunyanyua kinywa changu kujibu. Meseji iliingia tena katika simu yangu. Hakimu akaidaka simu yangu. Haraka kaifungua akasoma. Ni wazi kabisa ilitoka kwa Jesse. Na nilimsave Jay. Hakimu alipiga kelele akasema, Livia. Livia. Alipiga ile simu akasema, Jesse, nitakuwa. Jesse, nitakutafuta popote shingo yako. Shingo yako ni halali yangu Jesse. Akiwa anazungumza hivyo, sijui simu ilijiminya, akajiweka loudspeaker. Jesse akasema, tulia bro, una panic nini? Wewe ulikuwa unamwacha mtoto mzuri kama huyo, unamwacha peke yake babu, tungefanyaje sasa? Wewe mpe simu yake bro. Alafu unajua nini? Simwachi huyo mwanamke. Hata mfanye nini mimi simwachi bro. Mimi hapo nazidi kuchanganyikiwa. Zai akasema, hui, mabikra mabikra makubwa haya. Ya leo makubwa. Na kumbe watu wachafu hivi. Sasa ndoa mnakimbilia za nini wakati bado vinawawasha? Nilimtazama tu ni hakimu akasema, dogo Jesse, nitakuwa nakwambia. Akachukua ile simu akaipigiza chini akapasua. Simu yangu ilipasuka kwa hasira sana. Na bado tena akanikamata, akaniwasha vibao vya haraka haraka. Na kisha akanipiga kichwa. Niliona nyota nyota nikaanguka chini. Sikujua nini ambacho kimetokea. Nilikuja kuamka niko hospitali, pembezoni kuna Zai. Nikasema, Zai, nini kimetokea? Akasema hivi, umepata fahamu kukusanya nguvu zako. Pesa hii hapo, ondoka da. Ondoka Dar es Salaam hivi sasa hivi. Navyosema mumeo kacharuka sana. Anataka kumalize. Nakumbuka ulikuwa unanisaidia sana. Nilikuwa nikikwama labda vichumvi, vimboga, pesa. Sasa Mimi mwenyewe msaada wangu hapa mdogo, ondoka Dar es Salaam, atakuwa hakimu. Hivyo kamfanyia fujo sana Arafa. Anadai ndo kakufundisha umalaya. Kampiga mno, embo ondoka atakuwa. Nikasema asante Dazai. Akanisaidia kunyanyuka, nikajiandaa vizuri. Nikajitanda vitenge vyangu, akasema begi lako ili hapa. Wakati mumoa na haa na watu, Esma akanipatia begi lako na kila kitu. Embo ondoka. Nikasema sawa. Tulitoka nje hospitali pasipata kujulikana, maana kilikuwa kidispensary tu. Tukondoka hadi nje. Alitafuta bajaji nikapanda. Nilikuwa namuaga Zai, nikamwona hakimu anakuja spidi sana. Zai akasema ondoka bajaji, ondoka. Mwenye bajaji akaondoka. Kulikuwa na foleni, alipenya penya hadi Kimara. Pale basi nilibatika kupata gari la Morogoro. Maana niliwaza sana kwenda Morogoro kwa kaka. Kichwa changu kilikuwa kinaniuma sana na bandeji kichwani. Nilisafiri nikiwa nawaza sana. Nilikuwa nikifikiria nilichokifanya mimi pamoja na mwanangu, hatuna mwelekeo, tunafanyaje? Nyumbani siwezi kurudi, nilishamwelekeza hakimu nafanyaje. Acha niende kwa kaka tu. Nikakaa hadi nijifungue na kisha nitajua cha kufanya. Nilifika Morogoro kwa kaka sipafahamu, nikampigia simu kupita simu ya mtu fulani. Maana namba ninayo kichwani. Akapokea, nikamwambia nipo Msamvu kaka. Akasema chukua usafiri njoo Mzumbe. Nikasema sawa. Niliuliza nikaonyesha magari ya Mzumbe hapo. Muda umekwenda sana, ni saa 11 jioni. Nilifika Mzumbe kaka nikamkuta stendi. Alivyoniona akasema wewe, mbona hivyo? Kuna nini? Nikasema kaka ni story ndefu sana. Hapa kwanza kichwa changu kinaniuma sana na kuomba nipeleke hospitali. Akanipeleka hospitali. Nikalazwa siku 2 na huku kaka pamoja na wifi wakiniuguza, na kisha nikatoka. Tulienda nyumbani kwa kaka nikaonyeshwa chumba, lakini nilikuwa nalala na mtoto wa kaka. Nikaoga vizuri nikalala. Na kisha kaka akanihoji. Ikabidi nimsimulie kila kitu. Nikamwelezea ukweli wote. Maana tulikuwa mimi na yeye tu. Wifi alikuwa busy sana chumbani kwake. Kaka akasema, umezingua sana wewe dogo. Kwanza nilishangaa ndoa gani? Mtu mahari hata hajatoa, hatumjui nyumbani, wewe umeolewa. Basi tulia, unahangaika nini? Angekuwaje? Nadhani sasa umepata fundisho, si ndio? Haya sasa. Huyo mwenye mimba je? Nikasema alikubali, hana hata shida. Ila akawa sasa hivi. Akasema dogo, una shida gani? Mbona wewe ni mzuri sana? Ni kwa nini unakurupuka kiasi hicho? Nikasema kaka nisamehe sana. Kaka nakuomba nikae hapa. Nikijifungua nitajua cha kufanya. Kaka akasema sawa, ila chukua simu mpigie mwenye mimba kwa ajili ya matunzo. Nikasema sawa. Nilikuwa nimeshika nikapiga, ikawa haipatikani. Nilipiga sana haipatikani. Kaka akasema utamjaribu kesho. Nikasema sawa. Kesho yake pia nikawa nimepiga hakupatikana. Wiki nzima hakupatikana. Mimi sina pesa nilizoziweka ndani, nadhani Esma au mumewe walichukua. Niliwaza sana. Nifanyaje siku hiyo? Niliendelea kuishi kwa kaka nikiwa kabisa nafanya kazi zote za ndani. Hapo nilipokuwa nimekaa kama mwezi sasa. Mimba miezi 6 inaishia hivyo. Inakwenda ya 7. Wifi alianza tabia za kununa nuna tu. Mimi nimemkosea nini? Sikupata jibu. Kuna kipindi kaka alisafiri kikazi, kazi hizi za ualimu. Sijui alikwenda wapi, ila alisema kwamba ni kazi maalum. Nikabaki na wifi. Wifi alikuwa ni mwalimu pia. Basi akawa anaondoka na mwanawe, siachiwi kitu chochote, anarudi usiku. Akifika ni kulala tu. Ndani unga ulikuwepo. Nikawa nakoroga tuji na kunywa. Siku 3 mfululizo ilikuwa ni hivyo. Hivyo basi nikaona acha nikamuombe. Alivyorudi nikasema wifi samahani, na kuomba tuzungumze kitu. Akasema tuongee nini? Nikasema wifi, mimi sina pesa yoyote. Na ninajua kabisa nimekuwa mzigo mkubwa. Lakini samahani na kuomba kabisa unisaidie pesa. Japo kidogo tu nifanye biashara. Akanitazama akasema wewe vipi, unanisikia? Ufanye biashara katika nyumba ya nani? Hivi unajua unaangalia ndoa ya nani? Au hiyo mimba yako kakako? Yaani kama kukuvusha tukuvushe. Upo tu. Lakini wakati unafanya umalaya wako ulikuwa hauwazi kesho.
Nilikuwa nina maisha mazuri sana na mume wangu kabla hujaja. Yaani nimekuchoka sana wewe. Umekuja mtu, yani hauna hata muda mrefu. Mimi na wewe tu. Lo. Na unalala. Na mwanangu nambana kama nini? Sijui nini. Sina pesa za mchezo mchezo mimi. Akanisonya akaondoka. Niliumia sana siku hiyo. Niliumia kiukweli. Maana ilikuwa ni haki yangu. Mara nikasikia anapiga simu akasema, mume wangu, nimechoshwa na umalaya wa mdogo wako. Hivi wangoni wakoje? Mkoje nyie? Yaani yeye ni wa kuingiza mwanaume humu ndani na tena ni bodaboda. Kweli chumbani kwetu? Nilistuka sana. Akasema dharau gani hizi? Hapana kiukweli. Alijua nitachelewa kurudi. Nilikuwa naambiwa. Nakwambia unabisha tu. Sasa haya. Naona kakako anasema nipe simu. Nikashangaa analeta simu anazungumza. Ongea na kakako. Nikasema halo. Ondoka kwangu. Nikirudi nisikukute mshenzi wewe. Hata wazazi wetu huko walipo hawatafurahi kiasi hicho. Akakata simu. Wifi akasema, kiamshi, ondoka hapa. Nikasema wifi, kwa nini unanichukia? Kwa nini unanichukia kiasi hicho? Nitaenda wapi? Mimi ni mwanamke mwenzako. Wifi, niende wapi? Sina pesa. Akasema mjinga, si una kei yako hiyo, kauze. Alizungumza na kwenda chumbani. Akanitolea begi langu nje. Akasema hebu toka kwangu. Nilitoka nikiwa nje. Akabamiza mlango. Niliponyosha moja kwa moja na begi langu hadi kituo cha usafiri. Niliona kuna gari inaita Msamvu Msamvu, nikapanda. Hapo sina shilingi 10. Watu waliojaa safari ile ikaanza. Safari ya kwenda Msamvu hapo mimi sijui naelekea wapi. Tulipokaribia Msamvu, konda alianza kudai nauli. Mimi sasa sina. Nikapiga akili nikajifanya kwamba nimedondosha pochi chini. Nikasema kwa nguvu, Najipekua hadi katika matiti yangu. Konda akasema, wewe dada vipi? Hebu nipe nauli bwana. Unajipekua nini? Nikasema kaka, sioni kipochi changu hapa. Ndio maana nahangaika kutafuta, tafadhali. Akasema unaniletea uni, si ndio? Sasa hautoshuka humu ndani. Unafikiri gari ya babako hii? Unapanda bure, si ndio? Au kwa sababu wewe mweupe? Labda eti tutakuogopa sisi? Hicho kitu hakuna. Nikasema hapana kaka, samahani tu. Sioni pesa katika pochi yangu. Hata kuelekea ninakokwenda. Yaani da, sijui itakuwaje kakaangu, samahani. Sijafanya kusudi, mbona unanipa maneno magumu kiasi hicho? Akasema sitaki maneno yako. Nipe pesa yangu. Na kama huna haushuki hapa. Na kurudisha ulikotoka. Mtu unatoka huko kwenu unakuja hapa na kupanda magari eti bure ya watu. Unafikiri sisi tunakula polisi? Ndio unataka basi tukuite kwa nguvu. Kaka mmoja akasema, ah dogo, inatosha bwana. Dada wa watu huyu kwani anaonekana mwizi? Mpaka anajitetea. Kwani nauli shilingi ngapi? Unazungumza yote hayo, nauli shilingi ngapi? Hauoni hata hali yake? Konda akasema bro, ni biashara. Na kama vipi mlipie basi? Maneno mengi ya nini? Mimi nataka pesa tu, sitaki uzuri. Yule kaka akatoa noti ya shilingi 10,000 akampatia Konda. Konda akasema mkoshie basi. Sister. Konda akamrudishia change akakaa kimya. Nilimshukuru sana yule kaka. Akasema usijali. Nilishuka Msamvu nikiwa sina hata uelekeo. Sijui nilikuwa naenda wapi. Maana hata sipajui Morogoro. Yule kaka alinilipia nauli akanifuata akasema, vipi sister, unaelekea wapi? Nikainama tu. Machozi akanitoka akasema, mbona kama unalia? Nikasema kaka, sijui hata nakwenda wapi. Akasema, hebu nifuate tukakae pale. Nikasema okay sawa. Hapo hata nguvu sina, maana nina njaa ya kufa mtu. Alinisaidia begi hadi pale bar. Akamwita mhudumu akasema, naomba lete chakula. Mhudumu akasema chakula gani? Yule kaka akaniuliza, dada, utakula nini? Nikasema asante kaka, nitakula chochote. Akasema mletee wali na nyama, sawa? Mhudumu akasema sawa. Kinywaji? Kaka yule akasema mletee juice kubwa. Alafu njoo na glasi 2. Akasema poa.
Alienda kule mhudumu kuleta. Yule kaka akasema anaitwa Frank, sijui mwenzangu anaitwa nani. Nikasema mimi naitwa Livia. Akasema okay dada Livia, pole sana. Nikasema asante sana. Chakula kikaja, nikaanza kula. Kilikuwa ni kitamu sana. Nilikula haraka haraka na huku yule kaka akawa ananiangalia. Alimuita mhudumu akamwagiza maji makubwa, akaja kuleta. Nilikunywa nikaendelea kula hadi nikamaliza chakula chote. Nikasema asante kakangu. Akasema umeshiba utuongeze? Nikasema hapana, nimeshiba kakangu, asante sana. Akasema unaweza kuniambia kitu gani kimekusibu dada hadi unalia kiasi hicho na haujui unakwenda wapi? Nilimtazama mtu aliyekuwa amenisaidia nikaona kabisa nimsimulie, ila nilimdanganya kwamba baba wa mtoto wangu alikataa mimba, nilikuwa naishi na mjomba wangu nikafukuzwa, nikaja kwa kaka, wifi naye akanifukuza, sina pa kwenda, mimi kwetu ni Songea. Yule kaka akasema kwamba mimi naishi Dar es Salaam, naishi na wazazi wangu wanaishi huko, na pia mimi hapa nasoma chuo cha Mzumbe na ninajitegemea dada. Basi twende basi ukaishi kwangu huku ukiwa unatafuta kazi ama unatafuta vitu vya kufanya. Da tena hapana, siwezi, naogopa nitaishije. Akasema kwa nini unaogopa? Nikasema alinipa mimba, alisema ataniua akiniona tu. Mimi naogopa kiukweli Dar es Salaam, ni mwenyeji. Yule kaka akasema basi sawa, sasa nikupe pesa kidogo ulale loji, sawa? Mimi niende Dar nirudi kesho kutwa na kwamba nikukute, sawa? Nikasema okay sawa. Akasema twende. Nikamwambia sawa. Akachukua bajaji hadi mjini akanitafutia loji, ilikuwa ni shilingi 15,000, kazuri kabisa, kana choo ndani kwa ndani. Akasema nakumbuka hapa nikukute, una simu? Nikasema simu sina. Akachukua simu yake ndogo akatoa line na kuweka line ingine. Akasema hii hapa line naitumiaga katika mtandao tu na hakuna anayejua, na kwamba uitumie sawa, na nitakuwa nakutafuta. Okay? Nikasema sawa. Akasema nakuomba ushike hii pesa, nikifika Dar es Salaam na kutumia ingine kwa namba hii, sawa? Password akanipatia. Nikamtazama nikasema Frank, Mungu akubariki sana. Akasema asante sana. Akasema usijali, sina uwezo lakini nachopata tutagawana, sawa? Nikasema okay sawa. Nilikuwa na wazo nitafute kazi yoyote tu nifanye. Akasema nikija tuongea, kwa sasa tulia tu, sawa? Nikasema sawa Frank. Akaniaga akaondoka. Frank ni mkaka sio mkubwa sana, lakini kama kunipita umri utakuwa ni miaka 2 tu au 3. Ni kaka fulani hivi keupe, kazuri. Sikuamini nikiwa nimebaki pale, nilikuwa naangalia pesa aliyokuwa ameniachia. Ni 18,000. Nikashukuru sana. Akiwa njiani alinitafuta na kusema kwamba amepata basi, na hivyo basi tayari ameshaanza safari ya kuelekea Dar es Salaam. Nikamtakia safari njema. Tulichati sana vitu vingi sana mbalimbali. Alikuwa haswa ananiulizia nini ambacho naweza kukifanya na viutani gani vya hapa na pale. Tulichati sana hadi usiku ulivyoingia. Na yeye alipofika Dar es Salaam mimi nikapita usingizi, maana ilikuwa ni usiku sasa. Alinipigia akanitakia usiku mwema. Kesho yake niliamka mapema sana nikatoka nje kwanza niangalie mazingira. Nikamkuta binti mmoja ama dada mmoja mhudumu, nikamsalimia. Alikuwa ni mkubwa kiasi. Nikamuuliza kama kuna mahali wanatafuta wafanyakazi, mimi niko tayari, hata kazi za ndani. Yule dada akasema, kwa hiyo hali yako utapata kazi kweli? Nikasema dada, nina shida sana, nahitaji kazi niweze kujikimu. Akasema kwani dada, mpenzi wako mbona yupo smart sana, anaonyesha uko vizuri, shida nini? Nikasema mpenzi wangu gani? Akasema aliyekuleta jana, maana alisema kabisa nimwangalizie bibi wake. Bibi mama wake sasa ndio wewe. Nilicheka sana nikasema yule ni Frank. Akawa anapiga simu kidogo, mara Frank mwenyewe. Nikapokea, akasema umeamkaje? Nikasema salama tu. Akasema amka basi unywe chai. Hapo jirani kuna sehemu nzuri kabisa wanapika chakula, na kisha upitie Tigo Pesa na kutumia pesa sasa hivi. Nikasema jamani Frank, asante sana, ngoja nikaoge kabisa. Akasema sawa basi baadaye. Nikasema sawa. Nilienda kuoga, niliingia ndani Nikaoga nikashika simu yangu. Ilithibitishwa shilingi 35,000. Nilishukuru sana katika hilo. Nilijiandaa nikatoka hadi aliponielekeza, nikala nikarudi lodge. Frenki alikuja baada ya siku mbili akasema ananipangia chumba na pia ananitafutia kazi. Kuna jamaa yake Muhindi ana duka pale supermarket. Kasema nione. Nikasema sawa, asante sana. Alinitafutia chumba single kizuri kikubwa, japo choo cha nje, ila umeme safi, maji safi na kipo ndani ya fence. Akanunulia godoro akasema nianze hapo kwanza, atanunulia na kitanda pia. Mimi nilishukuru sana. Hapo yeye alikuwa analala kwa rafiki yake. Alinipeleka kwa huyo Muhindi, akaniona akaniuliza kama nimewahi kufanya kazi za kuuza hata duka. Nikasema ndio, Kariakoo. Akasema safi sana, kesho basi uje uanze kazi, mshahara 100,000, nauli tutakupa pamoja na kula utakula hapa. Nilifurahi sana, maana ninapoishi hata hapahitajiki nauli. Nilishukuru nikaondoka na Frenki hadi kwangu. Nikasema asante sana, nimefurahi. Frenki akasema twende basi tukasherehekee kidogo nje. Nikasema wapi? Akasema twende tu. Nikatoka naye hadi baa fulani hivi maarufu, tukakaa pale. Wakaja rafiki zake wakawa wanakunywa pombe na mimi nikiwa nakunywa juisi. Rafiki zake wakamuuliza Frenki, wa vipi, mbona kama hututambulishi? Akasema huyu ni baby mama wangu, anaitwa Livia, nampenda sana. Rafiki mmoja akasema jamaa umechagua mtoto mzuri kabisa, kabila gani huyo? Frenki akasema Mngoni huyo. Mwingine akasema watoto wa Kingoni watamu sana na wana heshima sana, na ninachowapendea hawa watoto wako tayari kabisa kuwashika tu, wanakuwa tayari. Mimi Mngoni wangu akanikamata. Wakacheka sana. Frenki akasema hata mimi pia Livia akanikamata sana, nafanya vitu ambavyo sikuwahi kuvifanya nyuma kwa mwanamke yeyote yule. Mara akanikumbatia akanibusu mdomoni.